Baba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
haleluya,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mambo, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
hey, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
ambayo unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu hawezi, unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
oh, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
faraja ambayo sema haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu
hey, Yesu haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya! Mungu ni Mungu mwema. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa mipango. Huwezi kumlinganisha Mungu na utajiri ulio nao. Huwezi kumlinganisha Mungu na wingi wa mali ulizo nazo. Yeye anabakia kuwa Mungu tu, hafananishi, halinganishi. Yeye ni Mungu mwema. Angalia, amekuleta tena jioni ya leo kwa ajili ya kumwabudu na kuweka moyo wako tayari. Ana kusudi na maisha yako, ndio maana amekuleta. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni shukurani kubwa tena
My beloved brethren, this great gratitude again,
kwa Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
the Lord God of the founder mother, in his servant,
Ismael Rimba Mwadzombo, ambaye Mungu amemsimamisha katikati yetu ili aweze kunena na sisi.
Ismael Rimba Mwadzombo, whom God has raised in our midst, so that he may speak to us.
Kila kukicha anamfanya upya, ananena na yeye, anampa neno la kutuambia.
Every time when he dawns, he renews him. He speaks to him. He gives him a message to tell us.
Sisi letu ni kusikiliza na kupokea, tukijua ya kwamba maneno yatokayo ndani yake hayatokani na nafsi yake,
Ours is to listen and receive, knowing that the words he's speaking don't come from his own soul,
bali yanatoka kwa Mungu wa mama wa mwanzilishi
but they come from God of the founder, the founder mother,
ndani ya mtumishi wake.
in his servant.
Na maneno hayo ni maneno ya kutuokoa sisi.
And those words are the words to save us.
Siku ya Jumatano ni siku ya mafundisho, na yale unayoyahitaji yale yako ndani ya yale mafundisho.
On Wednesday is a day of teachings. And whatever you need are hidden in the teachings.
Kwa hivyo una haki ya kusikiliza, kupokea, tena kutunza yale maneno ambayo umeyapokea.
So you have the right to listen and receive. And again, you observe the words that you've received.
Ukitoka hapa unatoka mtu mpya, umepata neno jema, umepata neno jipya, unaenda
When you leave this place, you leave a new person. You've got a new word. You've got a new word with you. You go
ukiwa na amani nyumbani.
with peace to your home.
Mimi Jumapili nilishukuru sana.
On Sunday, I really thank God so much.
Ushuhuda ulikuwa mwingi,
The testimonies were very many, but that testimony
lakini ule ushuhuda wa mama wa mzee Chirima,
of the wife to the elder Chirima,
basi nimeona watu wengi.
so I've seen so many people.
Kumbe kweli ule ugonjwa ule unaishi na watu,
So truly that disease is living in people.
wala watu hawashughuliki, maana hawafanani na ugonjwa.
But people are not concerned with it because it doesn't sound like a disease.
Ugonjwa wa kigugumizi
A disease of stammering.
sasa haumwi popote.
So you don't feel any pain anywhere.
Hata akasikia mkutano ndio huo, leteni viwete, leteni nini, yeye anaenda hapo kama mzima, anatoka na kigugumizi chake.
Even if you see this is a crusade, bring this and this. He goes there very well. Because he lives away with his stammering.
Akaambia missionary, huu si ugonjwa huu.
She told missionary, this is not a disease.
Akaambiwa mpaka ukubali kwamba ni ugonjwa ndio upone.
She was told it's until you agree it's a disease, that's when you'll be healed.
Alipokubali hana kigugumizi tena.
When she agreed, she's no longer stammering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huo ni ugonjwa.
That is a disease.
Yani aliponena hivyo, yani nikaona picha kule kwa mataifa kule, ule ugonjwa unaishi na watu, na hata akaenda mkutanoni, mhubiri ametoka wapi, anaombea wagonjwa wanapona, yeye atatoka vile vile, kwa sababu yeye si mgonjwa.
When she spoke that way, I saw a picture in the Gentiles' way. That disease lives in people. And even when we go to a crusade, the preacher has come, he's speaking for people are healed. He lived that place the same way because it's not sick.
Anaamini si mgonjwa, ile ni kitu umezaliwa nayo, huumwi mahali popote.
He believed that's not a disease. That is something you're born with. You don't feel any pain in your body.
Ni kwamba maneno hayawezi kutoka yote kikamilifu.
It's only that the words are not coming out properly. Okay?
Basi kumbe ushuhuda ni mzuri.
So testimonies are very good.
Sasa watapona,
So they'll be healed.
maana ile siri yao imejulikana,
Because that secret has been known.
imejulikana.
It has been discovered.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu anaenda mahali watu wanapata uzima, lakini yeye si mgonjwa, atatazamiaje uponyaji?
One is going to a place, people are getting life, but him is not sick. How will he expect the healing?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Atatazamiaje uponyaji huo?
How will he expect the healing?
Lakini mhubiri amesimama na anasema kuna ugonjwa ambao haujulikani kwamba ni ugonjwa, ugonjwa wa kigugumizi.
But the preacher stood and is telling there's a disease that is not known to be a disease. A disease of stammering.
Kila aliye nao anaona ugonjwa huo, hiyo ni hali ya watu wote, na mpaka utakapokubali kwamba wewe ni mgonjwa ndio utapona kigugumizi hicho.
Everyone in the disease see that disease, that is the state of all. But it's until you agree that you are sick, that is when you'll be healed from stammering.
Kwanza watashangaa,
For they'll be surprised.
kumbe huu ni ugonjwa.
So this is a disease.
Sasa akikubali, anatoka pale naye hana kigugumizi tena, anapona.
So once you agree, he'll leave that place without stammering anymore. He'll be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapona kabisa, hata ashangae, aanze kunena kama watu wengine.
He'll be healed totally. To be surprised and start speaking like other people.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linakuja maana liko tayari, limewekwa hapo ndani.
So my dear brethren, the word of God is coming because it's quite ready. It has been put in him, the speaker.
Sisi ni kusikiliza, ni kupokea yale ambayo mtumishi wa Mungu anapewa kila kukicha.
Ours is to listen and receive whatever the servant of God is given every time it dawns.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sina sababu
So I don't have any cause to waste his time.
Ya kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
The servant of God. Let's give him a chance early to talk to us and tell us every word God wants us to hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I ask you to bow down our heads.
Na si wenye vyombo, hebu mletee chombo Pastor Ndegwa atufungulie ibada kwa maombi.
And I ask anyone with a microphone to start the service with a prayer.
Atufungulie ibada kwa maombi.
Let him start the service with a prayer.
Atufungulie ibada kwa maombi
Let him start the service with a prayer this evening.
jioni ya leo.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Ni wewe Baba uliyetukusanya, umetuleta Baba kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kutuleta Baba, kwa sababu ni wewe uliyetuona Baba. Ninaomba Mungu wa mama mwanzilishi ukaweze kufungua Baba moyo yetu Baba, masikio yetu Baba, ukaweze kutuajalia kusikia neno lako Bwana, maana liko tayari Baba, umelitayarisha wewe Baba kwa sababu yetu Baba, tukapate amani Baba. Naomba kila uliyemleta Baba ukamwajalie kusikia neno lako Bwana ambalo umelitia ndani ya mtumishi wako Baba. Nakushukuru, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiwa nina hakika Baba kila mmoja uliyemleta utampa kusikia. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno la Mungu linakuja pale pale, linatembelea kila mtu, linatembelea kila mtu.
So settle down wherever you are. The word of God is coming right there. It's visiting everybody. It's visiting everybody.
Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie kila neno akupalo Mungu, tuambie, sisi tuko hapa tunakusikiliza.
Welcome the servant of God and tell us every word God gives you. Tell us. We are here. We are hearing from you.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema, Mungu wetu ametuleta pamoja.
It's a good evening. Our God has brought us together.
Mungu wa mama mwanzilishi ametulinda tangu Jumapili kwa wale ambao tulikuwa sote
God of the founder mother. He has secured us right from Sunday for whom we are together.
na wale waliokuwa nje, tumelindwa sote mpaka tumeletwa pamoja.
And those who are outside there also been secured and brought together.
Rehema za Mungu zimekuwa pamoja nasi
The mercies of God have been together with us
katika safari zetu za hapa na pale.
in all our journeys.
Tumeokolewa na kila kizuizi, tumepewa nafasi kukumbushana la Mungu.
We've been saved from all the hindrance. We've been given a chance to remind each other the word of God.
Maana Musa mtumishi wa Mungu aliambiwa kila Sabato usikose kuwakumbusha
Because Moses, the servant of God, was told, every Sabbath don't fail to remind them
maneno yangu, amri zangu.
my commandments.
Sisi hatuchoki kwa sababu ndivyo tumeona baba yetu na watumishi waliotutangulia hawakuchoka.
We also don't get tired because that's how I've seen our father and the servant of God who came later, they never got tired.
Mama mwanzilishi akiwa katikati yetu hakuchoka.
The founder mother in our ministry, she never got tired.
Kila ukimtembelea anasema mimi hapana, nasikiliza mtumishi wa Mungu niokoke.
Every time you talk to her, she says, no, I'm listening to the servant of God so that I may be saved.
Yeye ni mwanzilishi, lakini hajioni amejua,
She's the founder, but she doesn't feel like she has known anything.
hajioni amefahamu.
She doesn't feel like she has discerned anything.
Hao wanaohubiria ndio aliwapatia yeye toba,
The ones preaching to him, she's the one who gave them the repentance.
manyonge yao yote anayajua,
She knows all their weaknesses, but she's still listening from them.
lakini bado anawasikiliza. Sasa mimi nasikiliza mtumishi wa Mungu nipate kuokoka.
I'm also listening to the servant of God so that I may be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Na amesikiliza mpaka akaenda kupumzika.
She has been listening all through till she went to rest.
Basi ni kujaliwa huko
So you need to be enabled.
kujiona hujajua kitu, usikilize mtu hata wewe anainuka anapangusa makamasi unamuona,
You feel you don't know anything and listen to one who is growing up.
lakini tena leo muhesabu bora,
And again, today you esteem him better
hata umuone ana kitu cha kukufaa,
and seeing to be having something to benefit you.
hata umtegee masikio, huko nako ni kujaliwa.
Till you pay attention to him. You also need to be enabled to do that.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeletwa
So we have been brought
tukumbushane ya Mungu tuliyoyasikia na tunayoyasikia kila siku,
to remind each other the word of God that we heard and whatever we hear every day.
na ndiyo amri aliyopewa Musa mtumishi wa Mungu.
That is the commandment that was given to the servant of God, Moses.
Sabato, kila Sabato wakumbushe la Mungu, maana mwanadamu ni msahaulifu.
Every Sabbath, remind my people the word of God. Because a human being is very forgetful.
Ndivyo tumeletwa, neema ya Mungu imetulinda sisi na watoto wetu wiki nzima.
That's why we've been brought. The grace of God has secured us. Together with our children, we've been secured right from Wednesday and being saved from all the hindrances through the mercies of God, not through our rights.
Tumelindwa tangu Jumatano, tumeokolewa na kila kizuizi kwa rehema zake, si kwa haki zetu. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo
God, the Father of our Lord Jesus Christ, who saved us through his resurrection,
aliyetuokoa kwa kufufuka kwake, ndiye ametulinda, ametuleta pamoja.
is the one who has secured us and brought us together.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 1:3.
Read for us 1 Peter 1:3.
Anasema Bwana Mungu wa baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye aliyetuzaa
He says, the Lord God, the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of our Lord Jesus Christ, he is who begat us
mara ya pili
again
katika Kristo Yesu kwa ufufuo wake.
in the Lord Jesus Christ through his resurrection.
Alituzaa mara ya pili.
He begat us for the second time.
Alituzaa mara ya pili kwa sababu
He begat us for the second time because
tulipotenda dhambi tulikufa
when we committed sin, we were dead.
mbele za Mungu, tulihesabiwa maiti
Before God, we are counted to be corpse because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Lakini kuja kwake Bwana Yesu
But the coming of the Lord Jesus
na kusulubiwa kwake Bwana Yesu
and the crucifixion of the Lord Jesus
na kuwekwa kwake Bwana Yesu kaburini,
and his burial in the tomb,
tulikufa pamoja naye,
we died together with him
tukafufuka pamoja naye.
and we resurrected together with him.
Sasa ni kama tulizaliwa upya tena
So it's as if we were born anew again from sin.
kutoka dhambini. Yesu kwa ufufuo wake tukazaliwa mara ya pili kwa kufufuka kwake kutoka kaburini.
Jesus, through his resurrection, we were born again through his resurrection from the tomb.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa kwanza wa Petro 1:3
Read for us 1 Peter 1:3
mpaka 4.
to 4.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Basi.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisoma hapo nafurahi sana.
When I read that place, I feel so happy.
Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake alituzaa mara ya pili.
He says, let him be blessed, God the Father of our Lord Jesus Christ, whom through his mercies he begat us for the second time.
Alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo
He begat us again so that we may get a lovely hope through his resurrection, Jesus Christ,
katika wafu.
from the dead.
Tupate tumaini
We get hope
la uzima, tutakaswe na uchafu wote.
of life, be sanctified from all evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kwa Yesu tulizaliwa mara ya pili kwa ufufuo wake Bwana Yesu,
So, if we were born again through the resurrection of the Lord Jesus, so we no longer need to live in sin.
basi si haki tukae dhambini tena, si haki tuwe watumwa tena wa shetani.
We don't need to be the slaves of the devil anymore.
Hata uonapo wewe ni mtumwa wa shetani mahali,
When you feel you're a slave of the devil anywhere, that you have not believed in the word of God.
huwa hujaamini la Mungu. Hujaamini la Mungu kwamba kwa ufufuo wa Bwana Yesu
You haven't believed in the word of God that through the resurrection of Jesus,
tulifanywa kuwa viumbe vipya.
we were made to be new creatures.
Bwana Yesu akachukua hukumu zetu,
The Lord Jesus took our condemnation
akasema imekwisha.
and said it's finished.
Si haki tena tubebe mizigo ya dhambi,
It's not right for us to carry the burdens of sin and the devil to enslave us in sin.
si haki tena shetani atutumikishe katika dhambi.
Kwa hivyo hata uonapo una mzigo wa dhambi umekulemea,
So when you see a burden of sin burdening you, should you bring to the Lord Jesus
ukamletea Bwana Yesu kupitia na wandugu na wadada
through brethren and sisters by his word that says, brethren, when you meet,
kwa neno lake linalosema, wandugu mkipatana ombeaneni ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
pray for each other, you shall be healed.
Na uchukue hatua,
And you take a step
kwa sababu wewe umeona Yesu kwa kufufuka kwake, mimi nilizaliwa mara ya pili, lakini mbona hapa sijazaliwa mara ya pili?
because you've seen Jesus through his resurrection, I was born again.
Hapa nina uongo umenishinda, nina uchungu bado unanitawala, nina hasira bado zinanitawala.
But why am I not born again in this area? I have lies that have defeated me. I have bitterness still ruling me. I have temper still ruling me.
Kuonyesha hapa sijazaliwa mara ya pili kwa hili.
Showing that I've not been born again in this area.
Alafu uchukue hatua moyoni, utake, upende,
Then you take a step. In your heart you desire, you love.
uje kwa wandugu na wadada, niombeeni, maana hapa mimi sijazaliwa mara ya pili, bado nina utumwa wa uchungu, nina utumwa wa hasira.
You come to brothers and sisters, pray for me because in this area I've not been born again. I'm still in captivity of bitterness and captivity of anger.
Na Yesu alifufuka, na kwa ufufuo wake nizaliwe mara ya pili, lakini hapa mimi bado niko kifoni.
And Jesus resurrected, and through his resurrection, I be born again. But I'm still in death here.
Na moyoni huo umekusudia, umetaka Yesu mwana wa Mungu kwa damu yake atakutakasa, atakutakasa.
In your heart, you should be determined. You've wanted that way. Jesus, the Son of God, through his blood, will cleanse you. He will cleanse you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu mwana wa Mungu kwa damu yake uje kwake umwambie, mimi hapa sijazaliwa mara ya pili hapa, na wewe ulifufuka ili mimi niwe hai.
Jesus, the Son of God, by his blood, you come to him. You tell him, I'm not born again in this area. And you resurrected so that I may be alive.
Hapa mimi bado niko kifoni, uchungu na mume wangu.
I'm still in death here in this area. Bitterness towards my husband.
Amen.
Amen.
Na sitaki, nimechoka,
And I'm tired.
nataka hapa nizaliwe mara ya pili hapa.
I want to be born again in this area.
Na uje moyoni umetaka, umekusudia, Yesu atakutakasa.
And you come. In your heart determined. You are determined. Jesus will cleanse you.
Haleluya, atakutakasa kabisa.
Hallelujah. He will truly cleanse you.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Ndio ukiona Mkristo anakaa kanisani na bado hajazaliwa mara ya pili, hajamwamini yeye aliyefufuka
Because when you see a Christian in church and you are not yet born again, he hasn't believed in him who resurrected.
Bwana Yesu Kristo,
The Lord Jesus Christ.
hajamwamini, na ni kwa sababu hajapenda, hajataka.
He has not believed in him because he has not loved, he has not wanted.
Na Biblia na hata wanakwaya wanaimba, Mungu hachukui uovu wa mtu kwa nguvu.
And the choir members are singing here. God doesn't take anybody's evil by force.
Atakuona uko humu mlevi na atakuacha hivyo hivyo.
He'll see you drunk right and leave you the same way.
Maana mwenyewe hujaona uko utumwani, hujaona uko gizani, atakuokoaje huyo Mungu?
Because you haven't felt in slavery. You haven't felt you in darkness. How will he save you, God?
Na ni mpaka utake,
It's until you want.
mpaka utake kule moyoni.
It's until you want in your heart.
Mbona mimi na mzigo wa uchungu?
Why do I have this burden of bitterness?
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu alifufuka kutoka kaburini ili mimi niwe hai, nisikae kifoni tena, kifo cha dhambi.
And Jesus resurrected from the tomb so that I may be alive. You should not live in death anymore. Death of sin.
Maana unapokaa dhambini hivyo uko kifoni.
Because when you live in sin, that's why you're in death.
Tusomee.
Read for us.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi siku moja nikawa hapa,
That's why one day I was here,
lakini nimejaa mtu wa kulaumu,
but I'm blaming every time.
mtu wa kulaumu.
One is blaming every time.
Nikipata kanyonge kwa mtu ndivyo nitakavyo mimi.
When I hear somebody's weakness, that's what I want.
Niko humu wokovuni, lakini ninayoyatafuta ni manyonge ya watu,
I'm here in salvation, but I'm seeking for people's weaknesses.
manyonge ya watu.
People's weaknesses.
Nikikaa na wewe nitakayoongea ni manyonge ya watu,
When I stay with you, I'll talk about somebody's weakness.
manyonge ya watu, manyonge ya watu tu.
People's weaknesses. People's weaknesses.
Lakini siku moja nikasema, je, mimi nikapata watu wanazungumza manyonge yangu saa yote nitapenda?
But one day I said, should I find people talking about my weakness? Will I love it?
Mbona niko kifoni hivi?
Why am I in debt this way?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikapata watu kila mahali wamekaa mahali wanazungumza habari zangu,
Should I find people everywhere seated talking about my affairs?
je, mimi nitapenda?
Will I be delighted in that?
Na sababu anaona hivyo kwa huruma ya kuwahurumia,
I know that I'm speaking that because of having mercy,
ili huyu ndugu naye apate mzigo wa kuombea huyo ndugu,
so this brother may get that burden to pray for a colleague.
na yanena hivyo kwa njia ya kulaumu.
I'm speaking that way in a form of blaming.
Sema haya, mtu uwe hivi na unakaa kanisani.
I say now I want to be this way, and you are living in church.
Watu wengine hawasikizi missionary.
Some people don't listen to missionary.
Mahubiri yote haya, tena mtu tukane mkeo,
All these preachings, and again you insult your wife.
uliyasikia wapi haya?
Where did you hear this stuff?
Na nena kwa njia ya kulaumu.
I'm speaking it in a form of blaming.
Niko kanisani kweli, lakini bado niko kifoni katika dhambi ya kulaumu na kunung'unika.
I'm in church truly, but I'm still in death, in sin of murmuring and judging.
Lakini siku moja nikawaza hali hii, je, nikakuta watu kila wakapo wanazungumza mambo yangu, je, nitapenda?
But one day I thought twice. This state, now, should I find people sitting and talking about my affairs? Will I love it?
Sema hapana.
I said no.
Lakini nguvu imenilemea, siwezi.
But it's a strength that has burdened me. I'm not able to defeat it.
Hata nikasema leo nitashinda bila kunena maneno ya mtu, tajikuta ni mayaneno.
Even if I say today I'll stay the whole day without speaking about anybody's affair, I'll find myself speaking.
Ndio kwa mafundisho na mahubiri, baada ya mimi mwenyewe kujiona mimi nina utu wa kale,
That's why through the times and the preachings, after I myself feeling, I have an old state.
nina utu ambao haujachukuliwa na Bwana Yesu.
I have a state that has not been taken away by the Lord Jesus.
Na Yesu alikuja kuchukua dhambi za watu,
And Jesus came to take people's sins.
alikuja kututoa kifoni, kifo cha dhambi.
He came to take us out of sin, death of sin.
Mbona mimi bado niko kifoni?
Why am I still in death?
Mbona mimi bado na mzigo ya dhambi?
Why am I still having this burden of sin?
Nimechoka.
I'm tired.
Ndio nilipoenda kwa wahubiri akaniambia,
That's why when I went to preachers, they told me now,
rudi kule nyuma,
go back.
mtu wa fitina namna hii ulikuwa ukanung'unika nani kila saa?
One type of discord. Whom are you murmuring against every time?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza mimi mwenyewe nimejiona siko sawa,
First of all, I myself, I felt I'm wrong.
ni mtumwa wa shetani.
I'm a slave of the devil.
Na ikiwa Yesu alifufuka ili aokoe mwanadamu, mbona mimi bado nakaa mautini?
And if Jesus resurrected to save human beings, why am I still in death?
Sijazaliwa mara ya pili, bado ni mtumwa wa shetani.
I've not been born again. I'm still a slave of the devil.
Kwanza nimekubali mimi ni mdhambi, alafu pili uamini yuko awezaye kuniokoa na dhambi hii, ni Bwana Yesu.
First of all, I've agreed I am a sinner. And again, secondly, you believe there's one who is able to save me from this. It's the Lord Jesus.
Na Yesu utamuona wapi?
And where will you see Jesus?
Katika wandugu na wadada waliokombolewa na damu ya Yesu.
In brothers and sisters who are redeemed by the blood of Jesus.
Kaenda kwa wahubiri, mimi na hali ambayo imenichosha.
I went to preach that have a state that has defeated me.
Hali gani hiyo?
Which state?
Mimi mahali penye watu wananena ya wengine ndio raha yangu.
Where people talk about other people's affairs, that's what I'm delighted in.
Je, fulani, je, mtu akipiga mkewe hiyo ni haki?
This brother, when one hits his wife, is it right?
Sina mema ninayonena, furaha yangu ni manyonge ya watu.
There's nothing good I'm talking. My joy is people's weaknesses.
Akaniambia rudi kule nyuma kwa baba na mama,
He told me, go back to your father and your mother.
ulikuwa ukanung'unika nani huko?
Whom are you murmuring against there?
Maana ikiwa wenye hutaki, lakini kitu kinakuandama,
Because if you don't want, but it's something pursuing you, it's not you but sin in you.
si wewe, kuna dhambi hapa ndani. Hata wafanya dhambi hii ya kunung'unika watu na huvitaki, basi kuna dhambi na kusukuma kufanya hayo.
You are committing sin of murmuring people, and you don't want. So there must be sin that is pushing you to do that.
Nikaona ni baba yangu.
I felt it's my father.
Nilipoingia kumtoa makosa baba, sina mema niliyokuwa nikimnena
When I started rectifying my father, there's nothing good I spoke about him.
hata mbele ya vijana wenzangu.
Even before my youth, we've gone to swim in the river.
Tumeenda kuogelea mtoni, tumekaa, nitawauliza kama swali tu.
We seated down. I'll ask him like a question.
Je, kwa mfano mtu uweke pesa yako mahali alafu uje ukute haiko, mtu ameichukua,
For instance, you keep your money somewhere. Then you find your money is not there. One has taken away.
mtu ameichukua.
One has taken the money.
Mtu kama huyu ukimjua wewe utamfanyaje?
Such a person, once you know him, what will you do to him?
Mtu kama huyo na apigwe.
He needs to be stoned.
Na siku moja nilikuwa nimeweka mapeni yangu,
One day I had hidden my money.
baba akawa na mahitaji, akayachukua akaenda kutumia.
My father had some needs. He took the money and spent the money.
Na akaniambia mapeni, niliona mapeni hapo nikachukua.
He told me I saw some cash, then I took them.
Sasa naongea mtu kama mtu,
I'm speaking like a parable.
na mnena baba manyonge hata mbele za watu.
I'm speaking evil of my father before people.
Nikajikuta niko kanisani, lakini ule uwezo Wa kuchukuliana na wengine siwezi.
I found myself in church, but the power To bear with other people, I'm not able at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa siku moja nikafika mahali nitahubirije
So one day I said, how will I preach?
watu nao walaumu na kuwanungunika.
People to blame and mama.
Ndio nilipofundishwa haya maneno haya,
That's it. When I was taught these words,
Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mungu wao mwanzilishi, nilipojali na kutaka, maana wokovu kwanza mpaka ujali, utake.
Jesus Christ, the Son of God, God of the founder, when I cared and wanted, because you need to care salvation first, then want it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza ujione wewe huko katika njia ya haki, uko kifoni, na mbona niishi hivi?
First of all, you feel you are not in a right way, you are in death. And why should I live this way?
Na Yesu alitoka kaburini,
And Jesus resurrected from the tomb.
mbona mimi bado nibaki kaburini la uongo, la chuki?
Why am I still in the grave of lies, of hatred?
Kwa nini?
Why?
Alafu useme mimi sitaki Yesu nitoe kaburini, nijalie kuwa mwana wa amani na watu.
Then you say, I'm tired. Jesus, take me out of the grave. Enable me to be a child of peace with men.
Mimi ni mtu wa uchungu, na wewe ulikuja unitakase, niwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
I'm one bit with bitterness. And you came to cleanse me. I should be holy like you.
Upewe kujali, upewe kutaka.
Be given to care. Be given to want.
Na Yesu alisema atakaye na aje.
And Jesus said, whoever wills, let him come.
Nilipotaka, nilipokubali, nilipoendea wandugu watu wa Mungu, kwanza nimekubali, alafu nikataka.
When I will, when I agreed, when I went to brethren, the men of God, when I agreed, then I wanted, the Lord Jesus saved me in his name.
Bwana Yesu aliniokoa kwa jina lake. Haleluya.
Hallelujah.
Aliniokoa kabisa.
He saved me completely.
Leo watu wakiniambia fulani,
Today, when you tell me about somebody's weakness, I feel like forsaking that thing very easily.
nasikia uache haraka kule mwanzo, lakini nakuangalia
But I look at you speaking.
wanena kwa lugha ili tumuombee au tumhukumu.
Are you speaking in a manner that we pray for him or we condemn him?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kunena maneno ya mtu, lakini wataka ndugu huyo ajue ile angaa naye aingie huruma ya kumuombea.
You can speak about somebody's affairs, but you want that brother to be prayed for.
Lakini waweza kuwa unanena kwa njia ya kuhukumu ili yeye naye aone ubaya wa huyo mtu,
You may be speaking in a way of judging or condemning, so that he may also see the weakness of that person
amchukie kama wewe unavyomchukia, amdharau kama wewe unavyomdharau.
and hate him as you hate him and despise him as you despise him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huwa anaangalia kweli, huyo ananiambia manyonge ya yule na yule, lakini hiyo lugha yake ni ya kumfanya ili tumuombee, au ni kwamba ananena kwa njia ya kumhukumu na kumlaumu?
That's I normally look around. Truly, this one is talking about the weakness of that person. But his language, is it the cause of praying for him? Or maybe he's speaking in a form of judging and blaming him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananena ili tumuombee, ananena kwa huruma ya ili tumuombee aokoke, au ni kwa njia ya kumhukumu na kumlaumu?
He's speaking truly so that we may pray for him through mercy, so that we may pray for that brother to be saved, or maybe in a form of blaming and judging him, not knowing whoever saves us the Lord Jesus.
Tusijue ya kwamba atuokoaye ni Bwana Yesu. Kama wewe umeokolewa na jambo na ndugu yako hajaokolewa nalo, hajafikishwa kuamini, hajafikishwa kujali, hajafikishwa kupenda.
If you have been saved from a certain matter and your brother has not been saved, he has not been made to reach to that believing, he has not been made to reach to caring, he has not been enabled to love.
Yesu alifufuka, na kwa ufufuo wake tuzaliwe mara ya pili.
Jesus resurrected, and through his resurrection to be born again.
Tusomee hapo tena, alafu tusomee kifungu cha 13, teremka hapo chini.
Read for us again.
Si ni raha basi ikiwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo alituzaa mara ya pili
It's joy if the Father of our Lord Jesus Christ begat us again
kwa kufufuka kwake Bwana Yesu,
through the resurrection of the Lord Jesus.
basi tufurahi.
So should be delighted.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Baba ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alituzaa mara ya pili kwa kufufuka kwake mwanawe Yesu, basi si haki tuishi humu na dhambi?
If the Father of our Lord Jesus Christ, God the Father, who is the Father of our Lord Jesus Christ, begat us again through the resurrection of his Son Jesus. We should not live here in sin.
Wakaa dhambini, maana hujakubali, hujataka dhambi, waifunika, waiheshimu, uikashifu.
We dwell in sin because you haven't agreed, you haven't wanted, you are covering sin. You honor your sin. You don't rebuke it.
Umekosea, lakini unabambanya lugha
You've transgressed, but you are compromising a language that should be justified.
ya kuwa uhesabiwe haki. Utapona.
You want to be healed.
Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus never came to save the righteous. He came to save the sinners.
Pako kubali mimi ni mdhambi, Yesu niokoe.
It's until you agree you are a sinner. Jesus, save me.
Haleluya, atakuokoa.
Hallelujah. He will save you.
Tusomee.
Read for us.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa si ni furaha kubwa hiyo,
So that's great joy.
ikiwa ufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo
If the resurrection of our Lord Jesus Christ
kulitufanya tuzaliwe mara ya pili,
made us to be born again,
basi furahi.
so be delighted.
Hata kama una dhambi gani imekulemea,
Even if you have any sin burdening you,
hata kama una uovu gani umekulemea, ulete kwa Bwana Yesu, ulete kwa Bwana Yesu, ulete kwa Bwana Yesu, atakuokoa nao.
even if you have any evil burdening you, bring to the Lord Jesus. Bring to the Lord Jesus. Bring to the Lord Jesus. He will save you from that sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilipokubali, bwana, mimi na mzigo huu, manung'uniko.
When I agreed, why do I have this burden with me? Murmuring.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu akaniokoa.
The Lord Jesus saved me.
Wahubiri akaniambia, rudi kwenu kijana, rudi kwenu.
The preachers told me, go back to your home.
Hapa ni kanisani, ulikuja kutafuta kuokoka, lakini ukiona una nguvu inakusukuma,
You came for salvation here. But when you see any strength pushing you,
au wakuombeao na wanung'unika,
or maybe we pray for you, but you're murmuring.
au wandugu ambao ndio wandugu katika Yesu na wanung'unika.
Brethren in Christ, you murmur against them.
Rudi kule kwa baba na mama, maana wazungu wanasema charity begins at home.
No, go back home to your father and your mother. Because the wise say, siha njema huanzia nyumbani.
Hadi huanza nyumbani huko. Amen.
Amen.
Nikasema ni kweli.
I said this is the truth.
Kunung'unika kulikuwa chakula changu huko nyumbani.
Murmuring was my food.
Hata baba akajua huyu mwana, alifika mahali akajua huyu mwana huyu hana amani na mimi.
My father knew this child here, he doesn't have peace with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikikumbuka hivyo mpaka leo bado natubu.
When I remember that way, even today I'm still repenting.
Mimi sijaacha kutubu mpaka kesho.
I've never forsaken repenting even tomorrow.
Kila siku nasema, Mungu nisamehe
Every day I say, God forgive me.
kwa kunung'unika alikonung'unika baba kupita kiasi, na kumhukumu nilikomhukumu kupita kiasi.
The way I murmured my father exceedingly, and the way I judged him exceedingly.
Uniokoe Bwana Yesu kwa damu yako uliyomwaga msalabani.
Save me, the Lord Jesus, with your blood that you shed on the cross.
Unitakase kwa damu yako Bwana Yesu.
Cleanse me with your blood, Jesus.
Maana wewe hukuja kuokoa wenye haki, bali ulikuja kuokoa wenye dhambi.
Because you never came to save the righteous, but the sinners to be saved.
Wa kwanza ni mimi hapa.
I being the first one here.
Niokoe, unitakase Mungu wa mwanzilishi.
Save me and cleanse me, God of the founder.
Natubu kila siku.
I'm repenting every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni wewe mwenyewe ujione, mimi hali yangu na utu wangu huu
So it's upon yourself to feel my state and my state here.
wa kaneno kadogo nimejaa uchungu, sina roho ya msamaha.
Very minor thing, I'm filled with bitterness. I don't forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii hali hii isiyo na amani na watu, hii isiyo roho hii isiyofanya suluhu,
This state here that doesn't bring peace with people here. This spirit that doesn't provide a solution.
roho hii ya langu ni langu, langu ni langu, langu ni langu, sina kuhesabu mwingine bora.
This spirit that mine is mine. I don't esteem any other better.
Na basi kama ni muhaki, mbona hii hali hainipeleki mbele kwa mema?
And if I'm righteous, why this state doesn't take me to good things?
Wale wanaowaona si bora, mimi ni bora, ndio wanaenda mbele.
Those who feel not to be better, the ones moving forward.
Huwezi kutakaswa mpaka wewe mwenyewe ukae chini ufanye plus plus, useme kweli mimi ni mdhambi.
You can't be cleansed. It's until you go down, you make some accounts and say, truly I am a sinner.
Bila hivyo Yesu hakutakasi ng'o.
Without that, Jesus will never cleanse you.
Hakuja kuokoa watu kwa lazima yeye.
He never came to save people by force.
Amen. Ni wale watakao, anasema watakao na aje.
Amen. Those who will. He said, those who will, let them come.
Uje mwenyewe mwambie Yesu, mimi hapa ni mwenye dhambi.
You come on your own and tell Jesus, I'm here.
Haleluya. Huyo waraka wa Petro huyo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 13 uteremke hapo chini mpaka
Hallelujah. Mwambie Yesu, mimi hapa. Tell Jesus, I'm here. Save me.
1 Peter 13.
16 atakuokoa.
He will save you.
Kwa hiyo vifungeni viuno
Maana yeye anasema tusomee 13 mpaka
Because,
vya nia zenu
10
read for us 13 to 16.
na kuwa na kiasi,
hapo hapo mlango wa kwanza.
The same First Peter.
mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufufuo, katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu kama mwenendo wenu katika mwenendo wenu wote.
Endelea.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Basi
Wherefore gird up the loins of your mind, be sober and hope to the end of for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance, but as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation, because it's written, Be holy, for I am holy.
ikiwa anasema nanyi muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu,
If he says, you should be holy as I am holy,
si mpaka wewe mwenyewe ujiulize, kama Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye, basi uwezo wa kunitakasa nao
so you need to ask yourself, if God wants us to be holy like him, so he has the power to cleanse me.
ni hii dhambi yangu sijaipeleka kwake,
I've not taken my sin to him, that is.
hujakubali mimi ni mtumwa wa shetani hapa, ndio maana nakaa dhambini.
You haven't agreed you are a slave of the devil somewhere. That's why I'm living in sin.
Amen.
Amen.
Na mimi kaneno kadogo kwa mume wangu nimechafuka, jioni akija nimelala jikoni.
A very minor thing for my husband, I'm defiled. When he comes in the evening, I'm sleeping in the kitchen.
Ujiulize mwenyewe, tangu nifanye hivi, je, nimepata amani?
You ask yourself, from the time I've been doing this, have I got peace?
Roho hii ya kaneno kadogo nimechafuka, nisiambiwe mbona umechelewa huko dukani.
This spirit, a very minor thing, I'm defiled. I should not be rectified why I'm late from the shop.
Huyu mume ananipenda huyu,
This husband loves me.
mimi ni mtu wa kuchafuka hivi?
I'm one who is defiled every time.
Ujiulize wewe mwenyewe, mbona mimi ni mchafu hivi?
You ask yourself, why am I defiled that way?
Si ananiuliza kama mwanadamu, umechelewa mbona?
He's asking me like a human being, why are you late?
Waona tayari anakusingizia, waniwazia mimi nafanya mabaya, kama ni hivyo sitaenda tena madukani, uende wewe.
You feel he's slandering to you, he's thinking evil of you. If it's that way, I'll no longer go to the shop, you go.
Hata yeye ndugu anauliza mengi hayo yametoka wapi? Mengi hayo.
A brother is asking, why is all this coming from?
Ah, wewe nikichelewa kidogo tayari ni maswali mengi.
You know, when I'm late, you're full of questions.
Ndugu ananyamaza.
Your husband keeps quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni hivyo mimi ni basi, usinipe pesa tena kwenda madukani, maana nikienda madukani, oh, umechelewa.
If it is that way, that's enough. Don't give me money anymore to go to the shop. Because when I go to the shop, you're complaining here.
Sasa useme tu mimi nimechelewa, maana nimekuta foleni huko jamani.
Just say, I'm late because I found the queue at the shop.
Haleluya.
Hallelujah.
Utu huu hauwezi kuokoka nao na hutaingia mbinguni na uchafu huu, roho hii ya makelele hii, mpaka wewe wenyewe ujijue ya kwamba mimi nina hali isiyo ya kimungu, nina hali ya mwilini mimi.
This state, you won't be saved from it, and you won't get to heaven with this defilement, this spirit of clamor. It's until you know yourself that I have a state that is not godly. I have a state that is carnal.
Tamaa ya zenu za kwanza za ujinga, anasema msijifananishe nazo tena, msikatae, mzilete kwa Yesu aliyesulubiwa msalabani ili atutakase sisi.
The first lust of ignorance, he says, you should not be fashioned to them anymore. You reject them and bring them to Jesus, who was crucified on the cross to cleanse us.
Alipozikwa kaburini, tulizikwa pamoja naye.
When he was buried in the tomb, we were buried together with him. When he resurrected, he forsook sin inside there, and he was alive together with us.
Alipofufuka, dhambi aliacha huko ndani, kawa hai pamoja naye. Lakini ile akutakase mpaka ujaliwe kule kujali, upende.
But for him to cleanse you, it's until you be able to care and love
Sasa mimi hapa kuna shetani.
and say, I have a devil with me here.
Haleluya!
Hallelujah.
Tatakasika tu.
Will be cleansed.
Maana Yesu alikuja ajitakasie watu wawe kanisa lake takatifu.
Because Jesus came to cleanse for himself a people to be his holy church.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa hapa, mimi ni kijana, missionary akanipenda.
I was here. I'm still a youth. Missionary loved me so much.
Haya, ndugu Rimba anajua nimetoka form 4, Biblia haliwezi kunifisha kusoma.
Okay, Brother Rimba, he knows I've come from the fourth form. I'm not defeated to read the Bible.
Naambia haya ndugu, tusomee Biblia ndugu, pale pale chini pale kanisa lile la zamani lile.
Okay, brother, read for us. Right here down here. During the first church. Okay.
Naonekana naweza kusoma, maana sasa mtu wa form 4 anashindwa kusoma kweli?
I'm seem to be able to read, but one from fourth form, is he not able to read?
Haya ndugu, amenijaribu kwa kila kazi vikashinda.
He has tried me in all the works.
Kwanza alianza kuimba kwanza.
First of all, he started singing.
Siku moja sijui na sina nijualo, tumefunga shule, nimekuja hapa.
One day I never knew anything. We've closed schools, I've come here.
Haya, ni Jumapili.
Okay? It's a Sunday.
Nikaona mimi ilikuwa ni mwenda zake Daniel, bado ni kijana tu, akaja Jumapili asubuhi.
I don't know whether the late Daniel, he was still a youth. He came on Sunday morning.
Mimi sijui mwimbaji ameenda wapi.
I never knew where the singer had gone.
Akaja akasema shika hii.
He came and gave me a paper.
Kakaratasi kamekunjwa kunjwa, kanaambia dada amesema nikupe hii.
A paper folded. He told me, Dad has said I give you this.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipofungua imeandikwa, ndugu Rimba, naomba leo uimbishe,
When I open up the paper, it's written, Brother Rimba, I ask you today to link the singing.
ni mimi wako Elisha.
I'm yours, Elisha.
Yeye ni reverend, ndiye kiongozi wa kanisa, lakini hayo hashikamani nayo.
He's a reverend, he's the leader of the church, but he doesn't cling to that.
Karatasi imeandikwa humo ndani, ndugu Rimba, naomba uimbishe leo, ni mimi wako Elisha.
A paper has been written, Brother Rimba, I ask you to lead the singing, yours, Elisha.
Nilijifunza kutoka siku hiyo.
I learned from that day.
Kuongopa siku hizi, umpatie kusoma Biblia, alafu kesho uje umwambie mwingine simama.
Today's Christians, you give him to read the Bible. Then tomorrow you tell somebody else to stand.
Yeye ni missionary, lakini hiyo hashikamani nalo.
He is missionary, but never cleave to that.
Ndugu Rimba, usome
Brother Rimba,
uimbishe leo, ni mimi wako Elisha.
lead the singing today. I'm yours, Elisha.
Haya, saa ikafika, nikapanda jukwani.
The time came, I came up here on the pulpit.
Jukwaa ilikuwa pande hizi hapa, liko lango moja wa mara napotea.
The pulpit was on this side. There's one door.
Sorry, nitarudia.
Again, I missed the way. I'll repeat, sorry.
Nguvu, nguvu, nguvu yaja.
There's power, there's power, there's power.
Watu wanapiga makofi.
They clap, they clap.
Alafu nikitaka tena kwenda kwa kifungu kingine, macho hayaoni.
At times I don't see the words.
Na si kwamba sioni.
I know that I don't see. Okay.
Kanaambia asante ndugu.
He tells me, thank you, brother.
Kuimba hakujaisha, akaniambia asante ndugu kwa kuimba.
Before the end of the singing, thank you, brother.
Kaenda nikaketi.
Then I went and sat down.
Mtafasiri, njoo tuendelee na injili, tashukuru ndugu kwa kuimbisha.
Wasn't, thank you for leading the singing.
Haya, kukakaa miezi mingi yenyewe.
So we stayed for so many months.
Tena hakuniacha, akaniambia haya ndugu Rimba, siku moja tusomee Biblia ndugu, pale pale chini pale.
And again, he never left me. He called me one day. Brother Rimba, read the Bible for us. Right here, down here.
Haya, kwa maana jinsi Mungu aliupenda, naona zimekuwa namba mbili mbili.
Okay. For this reason, God loved the world. I feel once everything is double.
Sore nitarudia.
Sorry, I'll repeat.
Kwa maana jinsi, sore nitarudia.
For this reason, sorry, I'll repeat.
Naibika hivi kwa nini?
Why am I ashamed this way?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio naonekana naweza kufaa pale na pale, na nikikaa peke yangu,
Fine. I seem to be better in one area, and when I sit alone, should I sit alone?
huo uzungu uliotoka hapo najisikia kwanza, ukanipa nafasi, utaona cha mtema kuni.
Oh, that English language, I feel like, should you give me a chance, you will see fire.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwekwa hapo mahali wanasema ile ina evaporate, inayeyuka.
But when you are put in that position, they say it goes away.
Nao nikafuata polepole na watu wa Mungu.
I follow them very slowly. People of God here, why are you ashamed this way, brother?
Mbona ndugu waaibika hivi ni nini? Rudi nyuma kule kwa baba na mama.
Go back to your father and your mother.
Mbona una utu wa kale huu?
Why do you have the old man with you?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona ni kweli jamani.
I saw it's very true.
Baba alikuwa mtu wa hekima nyingi.
My father had a lot of wisdom.
Hata machifu wanampenda.
Even the chief loved him.
Wamuweke kuwa mwamuzi wa kesi za zile ngumu ngumu.
They used to use him as a ruler over the rules.
Sababu chifu wanawataka, wanamtaka.
Because the chiefs want him.
Hata mwingine akawa ni ndugu yetu hapo wa baba mkubwa ni sababu chifu.
One was a brother in a village.
Baba akawa mtu wa hekima nyingi sana.
My father had a lot of wisdom indeed.
Hata siku moja nikaandamana naye, amekuja kuitwa.
One day I followed him when he was called.
Ilikuwa siku ya Jumamosi vile.
I don't know whether it was a Saturday.
Ameenda kuamua kesi chini ya mwembe mkubwa kwa ndugu yetu sababu chifu.
He had gone to make a decision under a very big mango tree in a sub-chief place.
Haya mzee Rimba, tumekuita, kesi ndio hii.
So the elder Rimba, we call this a case here.
Sisi imetushinda akili.
It has defeated our understanding.
Naye ataamua tu mara moja, na kila mmoja aseme hiyo ni sawa kabisa.
And he just decided once, and everyone will say it's very true.
Mimi nawaangalia hawa watu hawaoni mtu wa kumsikiliza.
I'm looking at them. They don't see one to listen to.
Kule moyoni nasema huyu ndiye wa kusikiliza huyu.
In my heart, I say, is this one to benefit them?
Mtu ambaye hata fee ya mtoto inashinda.
One who is defeated to pay the school fees.
Akipata pesa ni minazini.
When he gets the money, he goes to palm wine.
Haleluya. Watu kipata mahindi anayauza.
Hallelujah. When he gets the maize, he sells them.
Mimi wale wanaoheshimu huyo baba, wao wanamtambua ana hekima.
Those who honor my father, they recognize him to have been wisdom.
Mimi naona hao wanaomheshimu hivyo wamekosa akili.
I feel they are lacking understanding for honoring my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilijikuta nakuwa mpumbavu yule wa mwisho.
I found myself with the first foolish person.
Missionary akaniambia, ndugu, rudi kule kwenu.
Missionary told me, brother, go back to your home.
Wewe una utu wewe.
You have a state with you.
Kutaka nataka nifanye mema, lakini uwezo sina.
I truly will to do good, but I don't have the power.
Na Yesu alikuja kutakasa.
And Jesus came to cleanse.
Nikasema ni kweli jamani.
I said, it's very true.
Mungu aliponijalia kurudi nyuma, nikaona dhambi ndio.
When God enabled me to go back, I saw my sin.
Mwenye hekima Sikumpa haki yake.
I never gave the right to one with wisdom.
Hata wale wanaomheshimu niseme wanafanya sijui hawakuona mtu wa kumsikiliza ni huyu.
Even those who honor him, I wondered with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikiona hata wewe wasema nilipokea jambo, ndugu Rimba alinena jambo nikaona ni kweli, hata akasema ni imani akapokea.
When I see you saying I received a word, okay, Brother Rimba spoke there, I said it's very true. And he said his faith received.
Ni Mungu wa mwanzilishi jamani.
It's God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe uishi kanisani humu, Yesu alikuja kutakasa na una utu wa kale, maana hujataka kuokoka.
You too, you live in church here. Jesus came to cleanse. And you have an old man with you. Because you haven't want to be saved.
Na Yesu alisema atakaye na aje.
I just said, whoever wills, let him come.
Alijitoa nafsi yake ajitakasie watu wawe kanisa takatifu
He gave his soul to cleanse people to be a holy church.
kabisa.
Truly.
Lakini hujajali hali zako
But you haven't cared about your state.
mpaka uchukue wewe mwenyewe ujali kwanza.
It's until you care your state first.
Wazungu wanasema take stock of yourself, uchukue.
The white say, you take yourself.
Amen.
Amen.
Uone, mbona mimi niko hali hii?
You see, why am I in this state?
Mbona mimi nina unyonge huu?
Why do I have this weakness?
Je, hali hii ni kawaida ya wanadamu kweli?
Is it ordinary to other human beings?
Alafu uchukue hatua, alafu uamini Yesu.
Then you take a step. You believe Jesus.
Ikiwa Yesu alikuja niwe mtakatifu, mbona mimi nikae na uchafu huu?
If Jesus came for I to be holy, why should I live with this defilement?
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutakasa, atakutakasa.
He will cleanse you. He will cleanse you.
Yesu akaniokoa.
Jesus saved me.
Haleluya.
Hallelujah. He saved me.
Akaniokoa kabisa, na bado natubu, Mungu anisaidie.
Indeed. And I'm still repenting God to help me.
Wewe una unyonge gani?
Which weakness do you have?
Ndio ukisoma Warumi 6:6 tusomee, anasema utu wenu ule wa kale ule,
That's why when you read Romans 6:6, he says, your old man, okay?
mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi
Once you know this word that our old man were crucified together with him so that the flesh of sin
ubatilike, tusitumikie tena dhambi, kwa kuwa yeye alikufa, aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
to be destroyed. We should not serve sin anymore. For he died, him who died is counted righteous, far from sin.
Mbona wewe uhesabiwe haki na dhambi,
Why should you be counted righteous in sin?
na yeye alihesabiwa mbali na dhambi,
And he was counted far from sin.
ili sisi na tuhesabiwe mbali na dhambi?
We should also be counted far from sin.
Maana hujataka, hujajali, hujapenda, hujajiona umkosa, atakutakasaje huyo Yesu?
Because you haven't wanted, you haven't cared, you haven't loved, you haven't felt your transgression. How will Jesus cleanse you?
Hawezi.
He can't.
Na uwezo huko wa kututakasa, maana alikuja ili tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
And the power is there to cleanse us. Because he came so that we may be holy like him.
Tusomee hapa
Read for us.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
basi.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he that is dead is freed from sin. Now if we be dead with him, now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him.
Amen.
Amen.
Yeye alikufa akafufuka, na tulifufuka pamoja naye ili sisi tusihesabiwe dhambi tena.
He died and resurrected, and we resurrected together with him, so that you no longer be counted sinful.
Mbona bado uko kanisani na uwe mtumwa wa dhambi?
Why are you still in church and a slave of sin?
Maana hujamwamini yeye Bwana Yesu aliyechukua dhambi zetu,
Because you haven't believed in the Lord Jesus, who took our sins,
aliyetufanya tuhesabiwe kuzaliwa mara ya pili kwa ufufuo wake.
who made us to be counted and born again through his resurrection.
Naye akasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he said, will be holy as I am holy.
Umwambie Yesu, mimi hapa ni muongo, niokoe.
You tell Jesus, I'm a liar here. Save me.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly, he came
Alikuja ili tuwe watakatifu kama yeye alivyo, lakini mpaka ujaliwe kujali
so that you may be holy as he is. But it's until you are given to care.
kwanza, ukubali mimi bado niko kifoni, ni mtumwa wa dhambi, hali yangu hii ya uongo, ya uchungu, ya kutokuwa mwaminifu.
First of all, you agree you are still in debt. I'm a slave of sin. My state here of lies, of bitterness, of not being faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana, Je, Yesu akaja leo, nitaingia mbinguni na hali hii?
No, Should Jesus come today, will I get to heaven in this state?
Kwanza ujione mimi siko sawa, ni mtumwa wa dhambi, ukubali hilo, uungame hilo,
First of all, you feel you to be wrong. I'm a slave of sin. You agree that. You confess that.
lakini wewe waitetea dhambi.
But you're defending sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakutakasaje Bwana Yesu?
How will Jesus cleanse you?
Naye hakuja kuwaita wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi wapate kutubu.
And he never came to call the sin. He came for the sinners to be repent.
Na wewe wasema umo haki,
And you say you are justful.
si dhambi yako itakaa na kazi Bwana Yesu alimaliza.
So your sin will dwell with you. And Jesus finished the work.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Mimi nikasema mimi hapa mtu wa kunung'unika na mtu wa kulaumu.
I said, I'm here, one who is murmuring and one who is blaming.
Bwana Yesu niokoe, unitakase.
Lord Jesus, save me and cleanse me.
Nilipokubali akaniambia tubu hapa, ulidharau babako.
When I agreed, he told me, repent here. You despise your father.
Hakuonyeshi mpaka ukubali kwanza.
He'll never show you until you agree first.
Haleluya, mpaka ukubali kwanza dhambi yako, ujione kweli mimi si sawa.
Hallelujah. It's until you agree first. Your sin. You feel you're not right.
Mtu akukose leo na husahau, wasema kusamehe nitasamehe, lakini kusahau sitasahau.
When one to wrong you today and you don't forget, you say, I truly forgive, but I'll never forget.
Basi nawe hujasamehe, utakufa dhambini
Now you haven't forgiven. You'll die in sin.
zako, nawe Bwana Yesu hata zisahau.
Yours too, the Lord Jesus will never forget them.
Mungu naye hatasahau dhambi zako.
God too will never forget your sins.
Biblia inasema sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
The Bible says, forgive and you shall be forgiven. Pardon and you shall be pardoned.
Wewe wasema kusamehe nitasamehe, lakini kusahau sitasahau.
You say, I'll forgive truly, but I'll never forget.
Zako nazo hazitasahauliwa.
Yours too won't be forgotten.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Je, wewe ni mtumwa wa dhambi wapi?
Are you a slave of sin? Where?
Anasema utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye.
He says our old man was crucified together with him.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Utu wetu wa dhambi Bwana Yesu
Our old man
ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie tena dhambi, kwa kuwa yeye alifufuka, aliyefufuka yeye Bwana Yesu amehesabiwa haki mbali na dhambi.
was crucified together with him so that the body of sin may be destroyed. We should no longer serve sin anymore. For he resurrected, him who resurrected the Lord Jesus has been counted righteous far from sin.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Yesu Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
But if we die together with the Lord Jesus, we should believe that we live together with him.
Sasa kama uko humu na mtumwa wa dhambi, je, hivyo unaishi pamoja na Bwana Yesu?
So if you are here and you are a slave of sin, that's why you are together with the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko mjini unalaumu wakazawana,
You are here with in-laws.
wakazawana umewatenga, huyu ni mzuri, huyu ni mubaya, huyu ni mzuri.
The daughters-in-law are there. You are saying this one is good, this one is bad.
Na Yesu alisema samehe.
And Jesus said you forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
You seek diligently to have peace with all.
Wewe una amani na huyu, huyu una amani naye.
You have peace with this one, you don't have peace with this one here.
Na Mungu anasema watu wote muwe na amani nao wote, mdogo mpaka mkubwa, hata yule anayekukosoa uwe na amani naye.
And God says, all people, you have peace with all men, the young to the great. Even that one who is wronging you, you have peace with him.
Tafute kwa bidii kwa.
You seek diligently to have peace.
Tusomee.
So read for us.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he that is dead is freed from sin. Now, if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo uwezo wa kututakasa uko katika Bwana Yesu.
So the power to cleanse us is in the Lord Jesus.
Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He says, will be holy as I am holy.
Tena ukisoma Tito anasema 2:13 anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Yesu Kristo makubwa ya wokovu mkuu, Mungu mwenyewe katika Bwana Yesu, ambaye alijitoa nafsi yake Bwana Yesu ili ajitakasie watu wawe miliki yake, lakini ni wale wenye bidii katika mema, wale wenye kujali, wale wenye kutaka.
And again, you read from the book of Titus, it says, 2:13, it says, we're hoping for the hope of blessings and the great revelation of the Lord Jesus, of great salvation. God himself in the Lord Jesus, who gave his soul, the Lord Jesus, so that he may cleanse for himself people to be his peculiar people, but those who are diligent in doing good, those who care, those who want.
Utakuwa utatakasa, maana unakaa kanisani inayohubiriwa utakaso,
You won't be cleansed because you live in church.
mpaka utake kwanza ukubali, mimi ni mdhambi, hali nilionayo hii si ya kawaida.
It's until you want. First of all, you agree, I am a sinner. The state I have is not ordinary.
Utake utowe kule kujali, alafu mwendee Bwana Yesu.
You want. Be given to care. Then you go to the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie nitakase hapa.
Tell him, cleanse me here.
Na umeomba haviji, enda kwa ndugu walioshinda shetani,
And if not have not come, go to brethren who overcame the devil.
waaminio.
Those who believe.
Kinasema chuo, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana mtapona.
The Bible says, confess your sins one to each other and pray for each other, you'll be healed.
Uambie wandugu, mimi ni mtumwa hapa wa dhambi, nimeomba
Tell brethren, I'm a slave of sin here. I've prayed, I've not get anything.
watakushuhudia, watakufundisha mpaka utaifahamu kweli.
They'll testify to you, they'll teach you, till you discern the truth.
Utumwa huo unatoka wapi?
This slavery, where does it come from?
Kama mimi niliyofundisha kweli, kutaka nataka, lakini siwezi.
If I was taught the truth, I truly will, but I'm not able.
Hata naweza kuamka niseme leo sitasema fitina kabisa,
I can wake up and say today I will never speak discord.
lakini ilikuwa si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
But it wasn't me. It was sin that was dwelling in me.
Ukisoma Warumi 7 kuanzia 15, anasema mimi sijui nifanyalo,
When you read Romans 7:15, he says, I don't know what I do,
kwa sababu lile nipendalo jema nipendalo kulifanya silifanyi, lakini lile linalolichukia lile ndilo nalolitenda.
because whatever I love, the good I love to do is not what I do, but what I hate is what I do.
Basi kama nikilitenda lile nisilolitaka, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema,
So if I do what I don't will, the law of good, so that way,
basi sasa si mimi nafsi yangu nayetenda hilo, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
it's not my soul doing that. It's the sin that dwells in me.
Amen.
Amen.
Uongo sitaki, chuki sitaki.
I don't want lies. I don't want hatred.
Hata naweza kusema leo nitashinda na watu, sitatukana na watu, sitachukua cha mtu.
I can say today, I'll say with people and never insult people and never take anybody's item.
Amen.
Amen.
Sitaiba cha mtu, lakini unajikuta tu umeokota,
And never rob from somebody. But you find yourself picking something.
unafukuzwa sokoni, huyo huyo huyo.
You are chasing the market.
Amen.
Amen.
Si wewe, kuna dhambi inakaa pale, lakini utatakasaje na wewe mwenyewe hujajali?
It's not you. There's sin dwelling in you. How will you be cleansed? And you haven't cared.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umefukuzwa huyo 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 huyo,
You've been chased away like a thief.
tena utatunga njia ya kuwa uonekane umuhaki.
You will compose a way to justify yourself.
Haya, hujataka, utaokolewaje?
Now, you haven't wanted. How will you be saved?
Amen.
Amen.
Utakuja pigwa magongo kesho, ambaye huyu hata tairi utakuja vikwa kesho.
You'll be hit and burned tomorrow.
Utu, anasema utu wa kale, na Yesu alimwaga damu.
A state. He says, our old man. How Jesus shed the blood.
Tusomee hapa Warumi 7:15 uendelee hapo.
Read for us. Romans 7:15 downwards.
Anasema kutaka nataka mimi nipende mume, nitii mume, lakini mara najikuta nimechafuka.
He said, I truly will to love the husband and obey the husband, but at times I'm defiled.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's not my soul. It is a sin that dwells in me.
Maana tangu kwetu sikutii mama yangu na mama na babangu,
Because I never obeyed my parents from home.
au nilidharau mama nilipokuwa nawaona wanakosana wanakosana,
Or maybe I despised my mother. When I used to see them in wrangles,
nilimuona mama ni mjinga, hana akili.
I saw my mother to be very stupid and lacking understanding.
Mtu olewe na mume namna hiyo anayekulisha hivi, tena wewe mara umechafuka naye.
Want to be married to such a man. At times you're defiled with him.
Mimi nikiolewa mimi na mpenzi wangu mimi nitampenda.
When I get married with my lover, I love him so much.
Utaolewa na mtu
We'll be married to one.
anakupenda, hata umtukane, hata ananyamaza, lakini mara umechafuka wewe tena,
He loves you. Even if you insult him, he keeps quiet. But at times you are defiled against the same person.
maana ulimuita mama ni mpumbavu.
Because you call your mother to be foolish.
Ulipoona pengine anagombana na baba kwa mambo hata wewe huyajui, lakini ukasema mama ni mjinga huyu.
When you saw her disagreeing with the father, with the matters you never knew, but you said your mother is very stupid.
Kuvikwa kote anakovikwa na kulishwa kote anakolishwa,
The way she's dressed and the way she's fed,
tena tukana baba vile.
and again she's insulting the father that way.
Mimi nije niolewe na mume mimi tena ananipenda hivi, tena nimtamkie yale.
Should I be married to a man? And again, he loves me this way. And again, he speaks that to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakuja pata kupenda hata zaidi ya huyo,
We'll get one will love you more than that.
hata hakuvuruta hata sikio,
He'll never even break your ear.
lakini utaona mara umechafuka wewe, huyo anaenda.
But you'll be defiled and go away.
Si wewe, Mara hivi umejuta tayari.
It's not you. At times you regret.
Hata washangaa nimetoka vipi hapa kwa.
So you are surprised. How did I leave this place?
Haleluya.
Hallelujah.
Kutaka wataka kweli, hata utulie kwa mume, hata ukae na mke bila kuenda kwa zinaa, lakini unajikuta umeenda.
You truly will to settle with the husband and live with the wife without going to adultery, but you find yourself going for...
Anasema Paulo, huwa si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu, mimi mwenyewe ndani yangu kutaka nataka nifanye mema, lakini najikuta nimefanya baya nisilolipenda.
Paul says, it's not me, it is the sin that dwells in me. I in me, I truly will to do good, but I find myself to be doing evil that I don't want.
Si mimi, kuna utu.
It's not me. There must be a state.
Sasa Paulo alihubiri dhambi ya laana inayosukuma mtu kufanya dhambi zingine ndogo ndogo.
So Paul preached the sin of a curse that is pushing one to do minor sins.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Warumi 7:15, teremke hapo chini
Read for us. Romans 7:15 downwards.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilopenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
basi.
For that which I do, I allow not. For what I will, that I do, that do I not. But what I hate, that do I. If then I do that which I would not, I consent unto the law that it is good. Now then, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. For I know that in me, that is, in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but how to perform that which is good, I find not. For the good that I would I do not, but the evil which I would not, that I do. Now if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelt in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasome mwenyewe polepole hapo mahali.
Read at your own time slowly.
Mbona mimi ni mtu wa ghadhabu?
Why am I one who is furious?
Ghadhabu.
Wrath.
Hata ugenini unaingiwa ghadhabu. Hata watu wanashangaa na ndugu huyu, dada huyu.
Even people suppressed with you, this sister or brother.
Hata ugenini hapa dada anachafuka hivi.
You leave this place, you are defiled this way.
Si wewe.
It's not you.
Kukaa na amani wataka na watu.
You truly want to live with peace with people, but it's not you.
Lakini si wewe. Kuna dhambi na kusukuma.
There must be sin that is pushing you.
Hata wafanya hii dhambi ya makelele haya ni dhambi wafanya, lakini unasukumwa na dhambi.
You are committing this sin of all this noise. You are committing sin, but you are pushed by sin.
Paulo alihubiri dhambi ya laana
Paul preached about the sin of a curse in form of teachings.
kimafundisho. Nataka mimi kufanya jema, kupenda watu, kuwa mwaminifu, lakini mara najikuta nimeingia dhambini.
I truly will to do good, to love people, and be faithful. But at times I find myself in sin.
Mara ni hukumu yanipata.
At times the condemnation comes to me.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's not me. It's the sin that dwells in me.
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Ulilaumu nani?
Whom did you blame?
Ulikosa uaminifu kwa nani?
Where were you not faithful?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wasukuma mabayani hivi si bure.
You are pushed to evil this way. It's not in vain.
Kuna utu waweza kaa ndani mwako wa kale, hata unakusukuma unafanya dhambi, maana kuna dhambi hapo nyuma,
There must be an old state in you that is pushing you to sin because there's sin behind you.
na usipojali utaokokaje?
And if you don't care, how will you be saved?
Amen.
Amen.
Ndio chuo kinasema
That's what the Bible says.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo alituzaa mara ya pili kwa kufufuka kwake Bwana Yesu,
God, the Father of our Lord Jesus Christ, begat us again through the resurrection of the Lord Jesus.
na akasema ninyi nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he said, you too will be holy as I am holy too.
Lakini atakaye ni nani?
But where is that one who wills?
Wasema mimi hiyo ni kawaida yangu.
You say that's my ordinary way.
Ndugu, kwani wewe tangu tuishi na wewe mimi wewe hujajua misemo yangu, hata unakwazika kila siku.
Brother, from the time we've been living together, don't you know my utterance? You are defiled every time.
Kila siku wakosa kula chakula.
Every day you fail to eat.
Kwani mimi tangu tukae na wewe hujanizoea misemo yangu?
From the time you've been living together, don't you know my utterances?
Hujajali, mbona mimi na misemo ya kukwaza hivi?
You haven't cared your utterances.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mimi ni mtu mgomvi hivi?
Why am I furious this way?
Nasukuma kukwaza watu.
I'm pushed to offend people.
Haya kwa mlioyaona Jumapili humu ndani ya kanisa.
Now on Sunday here,
Sisi tunaomba hapa ombi Mungu alitupa kupitia na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
we are praying here through the prayer that God gave us through his servant.
Tunaomba kila Jumapili, Mungu tuokoe na yasiyofaa.
We pray every Sunday, God to save us from all that's not good.
Na Mungu ameanza kutuokoa nayo.
And God has started to save us.
Na hatutaacha ombi hilo.
And we'll never forsake that prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiona mtu anafanyishwa hivi wazi, huwa haanzi leo.
And you see one doing this.
Haanzi leo.
This is not the first time.
Ni Mungu ameweka wazi.
It's God who has brought to the surface.
Na si hali ya kwanza.
And that's not the first time.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anamngoja atafute wokovu.
So God has one. God is waiting for him to seek salvation.
Sisi tunaomba hapa.
We are praying here.
Missionary alikuwa na watu kila aina.
Missionary had all kind of people.
Na yeye alisema mimi sisukumani na watu.
And he said, I'll never push myself with you.
Kama wewe utakula zaka za Mungu na sadaka za Mungu, mimi naamini Mungu mimi.
If you'll eat the tithe of God and the alms of God, I believe in God.
Maana kinasema chuo alaye nitamkemea.
Because the Bible says, whoever is devouring, I'll rebuke him.
Haleluya. Na mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu ametuachia ombi, Mungu tuokoe na kila lisilofaa.
Hallelujah. And the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu, left a prayer for us. God to save us from all that's not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Kenya, Uganda na Tanzania, kila yasiyofaa yataletwa wazi.
Kenya, Uganda, and Tanzania. All that's not good to be brought on the surface.
Tutakanyaga hapo kuomba mpaka kesho.
Will hit in the same area praying.
Na mbona uko kanisani na shetani akutumia ufanye yasiyofaa?
And what should you do in church? And the devil to enslave you to do evil.
Na ukiangalia mtu si kwamba anaanza leo, ni unyonge ameishi nao, lakini hajajaliwa kujali, kutaka kuokoka.
And you see one, it's not starting today. This is a weakness has been living with. But he has not been enabled to care, to want to be saved.
Ndio waona sasa aibu zinakuja.
That's why you see the shame coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena shetani anaweza kumpa mtu werevu wa kutunga maneno ya kuwa mumuone hata si dhambi.
So the devil can give you the wise for him to compose and justify himself.
Amen.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa muwe macho, maana hilo mmeliona kwa kamera,
So you should be cautious. Because you've seen that through the camera,
unawindwa wewe uliye hai wewe.
you are hunted who is sober.
Useme basi sitapeleka changu tena, kumbe hata napelekea watu wanakula.
You say, I'll never take my own again. So I'm taking people, spend it.
Haya walao tumeanza kuwakuta sasa, hata si wale mliokuwa mnasema.
So you've started getting them. Not the ones you are saying now.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tutaomba.
And we'll pray.
Wasiasa husema every culprit shall be brought to book.
The politicians say, all of them will be brought to book.
Sisi nasi Mungu mwenyewe atatuokoa na ndugu za uongo.
As to God himself will save us from the false brethren.
Kwa hivyo ndugu huyo kazi ya uasha kutoka leo awache,
So that brother is no longer an usher from today.
aje kanisani akisikiza mafundisho na kuenda nyumbani.
Let him come to church, listen to teachings and go home.
Amen.
Amen.
Mambo ya kusema sijui kuna uasha, hiyo ikome.
Things to say like I'm an usher, that it should come to an end.
Je kanisani kuabudu, atafute kutengeneza maisha yake akienda nyumbani.
Let him come to church and worship and amend his life and go home.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Na tutakanyaga hapo kila Alhamisi, hata kile tutaomba.
And we'll step there every time.
Mungu tuokoe na kila jambo lisilofaa.
God save her from all that's not worthy.
Mungu tuokoe na kila jambo lisilofaa.
God save her from all that's not worthy.
Na Malaki anasema wewe lete zaka na sadaka wewe.
And Malachi says, you bring full tithe and alms.
Yule alaye niachie mimi.
Him who is devouring, leave him for me.
Haya, missionary alikuwa na watu kila aina.
Now, missionary held all kind of men.
Mwingine akaja kwa missionary akasema sadaka imepotea.
One came to missionary and said the alms are lost.
Nilikuwa nimefunga nyuma ya basikili na ikaanguka.
I had tied behind the bicycle and it fell down.
Missionary akamuuliza, na zile zako ulikuwa umeweka wapi?
Missionary asked him, what about yours?
Nilikuwa nimeweka hapo mfukoni.
Where had you eaten? I was put in my pocket.
Za Mungu ndio umefunga nyuma ya basikili, lakini zako umefunga umeweka mfukoni.
Now that of God you've blocked the, but yours you've kept in your pocket.
Akajua ni uongo, hayuko hapa.
He knew this is a lie. He's not here with us.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu,
So my brethren,
na utakuta unyonge huu mwingine si kwamba unaanza leo, ni jambo mtu amelaumika nalo, lakini hajajaliwa kujali.
and you'll find this weakness, not that you started today, it's something somebody has been blamed of, but he has not been enabled to care.
Kujali.
To care. Okay?
Haleluya!
Hallelujah.
Kutaka weza kuwa mtu kutaka anataka, hata majuto yanakuja, maana si yeye, anasukumwa na dhambi kwa hapo nyuma, inaitwa ni dhambi ya laana.
He may be willing. In fact, he's regretting because it's not him. He's pushed by sin behind him. It's called a sin of a curse.
Lakini mtu akajaliwa kujali, mbona mimi naibika hivi, mbona mimi nafedheheka hivi, atafute Mungu, ataonyesha dhambi ndio hii.
But should one be enabled to care, why am I ashamed this way? Why am I dismayed this way? And seek God, he'll be shown the sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu alikuja kwa wenye dhambi, kwa wakosaji.
And Jesus came for the sinners, those who transgress.
Kwa hivyo msishangae ni yale maombi tunaomba.
So don't be surprised at the prayers we conduct here.
Haleluya!
Hallelujah.
Yale maombi tunaomba Mungu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa, na bado tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba.
The prayers we conduct, God to save us from all that's not worthy. And we'll still continue praying. We'll continue praying.
Kwa hivyo ndugu huyo apumzike kazi zote za mji huu,
So that brother, let him rest from all the works of this home.
aabudu na kuenda nyumbani, tengeneze maisha yake, kwa sababu haleluya, na kokote kule, kokote kule, Kenya, Uganda, Tanzania, haleluya, Mungu wa mwanzilishi atatuokoa na ndugu za uongo.
Let him worship and go home and amend his own life. Because, hallelujah. And wherever it is, Kenya, Ghana, Tanzania, hallelujah, God of the founder will save us from the false brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuokoka kuko, Yesu alitoka kaburini ili tuzaliwe mara ya pili.
But salvation is there. Jesus came from the tomb so that you may be born again.
Ni wewe hujataka, hujapenda.
It's you who has not wanted, you have not loved.
Ndio Paulo anasema ikiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilolipenda ndio nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilifanyaye, bali ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
That's why Paul says, if what I want to do is not what I do, but the evil I don't want is what I do, it's not my soul, but the sin that dwells in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
The sin that dwells in me.
Maana ndani yangu mimi jema halikai,
Because it's mine, good doesn't stay in me.
lakini linalokaa ni baya.
But what stays in me is evil.
Hata nikaamuka nikasema nitafanya mema, haifiki jioni yale mabaya nisiyotaka ndio nimetenda.
Even if I wake up and say I'll do good, before the evening, the evil things I never wanted is what I do.
Kule kutukanana nisikokutaka ndio nimetukanana.
The insults I never expected is what I do.
Ule ugomvi nisiotaka ndio nimeutenda.
The war I never expected is what I do.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's not my soul, the sin that dwells in me.
Ulikosa uaminifu wapi?
Where did you lack faithfulness?
Ulikosa uaminifu wapi?
Where did you lack faithfulness?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu alikufa kwa wenye dhambi kwa sababu hujaamini Yesu mwana wa Mungu, hujajaliwa kujali hali yako.
And Jesus died for the sake of sinners. It's because you haven't believed in Jesus, the Son of God. You haven't been able to care your state.
Raha ingaliko, raha ingaliko, raha ingaliko.
The rest is still there. Rest is still there. The rest is still there.
Anasema ikiwa raha ingaliko ya kuingia katika mema yake.
He says if the rest is still there, to get to his good things, hallelujah.
Haleluya. Seri tujalianga tuingie kwa raha hiyo.
It's better we care and get to that rest.
Je, wewe una utu wa kale unakusukuma kufanya asiyofaa?
Do you have an old man pushing you to evil things?
Haleluya.
Hallelujah.
Ulete kwa Bwana Yesu, ulete kwa Bwana Yesu.
Bring to the Lord Jesus. Bring to the Lord Jesus.
Uje wa ndugu wako, wazee wako, uambie jamani, mimi nina utu, unanisukuma mabayani, unanivunjia heshima.
You come, brethren are here. The elders are here. Tell them, dear, I have a state with me that is pushing me to evil things. It's breaking my honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumbani mwangu hata ndugu anifanyie mema gani, najikuta nimechafuka, maana nilitukana mama au nilidharau baba.
At home, whatever brother does to me, I'm defiled all the same. Because I insulted my mother, or maybe I despised my father.
Huwa ni laana inaandama mtu.
It's a curse that pursues someone.
Na Yesu alimwaga damu kwa ajili ya dhambi.
And Jesus shed the blood for the sake of the sin.
Mbona wewe ubebe dhambi zako?
Why should you carry your own sins?
Zilete kwa Bwana Yesu.
Bring to the Lord Jesus.
Taona hata umeandikwa kazi, watamani madaraka kweli, lakini una hali ya kuchafuka.
You'll say you're employed, you desire to be ranked truly, but you have a state of defilement.
Mkubwa akauliza, mbona umechelewa?
Should the boss ask you, are you late?
Wasikia roho imekuchafuka.
You feel you are defiled in you.
Kwani uliza hivi, kwani wewe hujui kuna foleni na magari ni mengi barabarani?
You ask me, don't you know the traffic is congested?
Ile roho ya kutambua huyu ni mkuu huyu,
Okay, fine. This spirit to identify this to be the senior person,
waona majuto yanakuja baadaye, umetukana, umedharau.
you regret later. You've insulted, you've despised.
Tena wewe ndio wasema mimi mbona siongezi mshahara,
And again, you say you are not increased your salary,
na kule kumpa haki astahili hofu humpi, maana una mahali hukutambua babako au mamako au mjomba au mtu wa heshima au shangazi yako.
and you don't give right to that who deserve the fear. Because there's an area you never recognize your father and your mother. Or maybe your uncle, maybe an honorable man, maybe your aunt.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana hapa washindwa.
That's why you're defeated here.
Bosi wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama,
The first boss of a human being is the father and the mother.
na baba na mama ni mtu yeyote yule aliyekulea.
And anyone who raised you up is your father and your mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aliyechukua mzigo kukulea aweza kuwa ni ndugu yako, ni mama mkubwa, ni shangazi, hata ni bosi wako kazini.
One who took this assignment to bring you up, it may be your brother, maybe your aunt, maybe your aunt, maybe your boss at work is asking, where are you coming from?
Anakuuliza umetoka wapi, anakuonya kama mwanawe,
Is warning you like his own child.
lakini ukasikia kuinuka vita na yeye, unanichunguza kama nani?
But you feel like you are defied. Like, whom are you scrutinizing me?
Dhambi hii hupata sana watoto wa kambo.
This sin normally follows those children raised in other homes.
Wengine mama ameolewa naye alizaliwa na mama akiwa huko kwao.
Maybe the mother is married and he was born by the mother at home.
Baba huyu akulee, mama huyu akulee, kesho uje upate ufahamu, kumbe si baba aliyenizaa huyu, na kumbe huyu si mama aliyenizaa huyu.
This father to bring you up or the mother to bring you up. Tomorrow you realize it's not my biological father. This is not my biological mother.
Sasa ananionya nini?
So how is she warning me?
Haleluya!
Hallelujah.
Watoto kama wale hukoseka haraka.
Such children are misguided very easily.
Na huyu amemsomesha mama, huyu amemlea kama watoto wake, lakini anakuja mwinukia uchungu, hamsikii.
And this one has educated him. This mother has raised him like his own children. But he'll be bitter toward that mother.
Ndio utaona wanasumbuka humu watoto kama hao,
That's why you see such children suffering in the village here.
maana hawakuwapa haki wanaostahili haki.
Because they never gave right to those who deserve the right.
Mtu yoyote anayekulea na kuonya kama babako, huyo ni mzazi wako.
One who is raising you is warning you like your own parent.
Mkionyeka na yeye na kufundishika na yeye, hata awe ni bosi wako kazini, anakufundisha nyumba inasafishwa hivi na jiko la washwa hivi na watu humopu nyumba hivi, mambo ambayo hukufundishwa kwenu.
When you are warned by him and receive the teaching from him, whether it's your boss at work, is teaching this is how the house is cleaned, and the jiko can be lit this way, and people clean the house this way, where you are not taught in your place.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukamsikia mtu yule, utakuwa na heshima nyingi kesho.
Should you listen to that person, will have very great honor tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukiona huwezi kusikia mtu kama huyo,
But you see you're not able to listen to such a person.
rudi nyuma tena, wewe ndio utalia, tangu nifanye kazi kwa kampuni siongezi mshahara,
Go back. And again, the one will cry, I've worked in this company, my salary is not increased.
na heshima huna.
And you don't have honor.
Baadaye wajuta, hata mimi nimetamkiaje mkubwa huyu?
Later on you regret, how did I utter to my boss?
Mkubwa wa kwanza ni baba na mama, ni mtu aliyekulea.
The first boss is the father and the mother. One who raised you.
Yaweza kuwa ni ndugu yako mkubwa, lakini hukumpa heshima, naye alikulea kama mzazi wako.
It may be your eldest brother, but you never gave him honor. And he brought you like your own parent.
Mbona umechelewa?
Why have you delayed?
Na kwa nini hukuja mapema kutoka shuleni?
Why didn't you come early from school?
Vile vile baba angekuonya, huyu ndiye mzazi wako huyu.
The same way your father could warn you, this is your parents now.
Kama hukusikia mtu kama huyo, ndio leo kutaka wataka usikie bosi kazini, wataka uheshimu kabisa, lakini utakuta huwezi.
If you never listen to such a person, that's why today you will to listen. The boss at work, you truly want to honor him, but you're not able at the same time.
Si wewe una utu wa kale, rudi nyuma, jaliwa kujali, wokovu utakuja.
It's not you. You have an old man with you. Go back. Be able to care. Salvation will come.
Wokovu hauji mpaka ujaliwe kujali.
Salvation will never come until you care.
Tumalize na Waebrania
Let's finish up with Hebrews
2:1-3.
2:1-3.
Neno kujali, haleluya.
The word caring. Hallelujah.
Wokovu hauji mpaka ujali, mpaka utake, mpaka ukusudie.
Salvation will never come. It's until you care. It's until you want. It's until you determine.
Yesu alimaliza kazi na anasema muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Jesus finished the work. And he says, you should be holy as I am holy.
Lakini Paulo anasema tusipojali wokovu mkuu namna hii, mimi nikajiuliza swali, hali yangu hii ya uchungu, nikiingia nyumbani ni mtu wa kuhesabu mambo madogo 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 madogo.
But Paul says, how shall we escape? I ask myself a question. My state of bitterness, when I go home, I'm one who is counting very minor petty things.
Mama watoto wamefagia, ameweka uchafu pale.
The wife has swept and kept some litter at the door.
Pepo ananiambia huyu amekutega huyu, anataka aone utazungumzaje.
The devil is telling me, this one is trapping you. She wants to listen to whatever you talk.
Mwenyewe amefagia, hana haraka ya kuokota huo uchafu, maana si nyumba ya kupanga, tumepewa kanyumba ketu kwa udongo.
She has swept the house. She's not in a hurry to pick the litter because we are not renting. We've been given our own muddy house.
Pepo ananiambia huyu anakutega huyu,
The devil is telling me this one is trapping you.
anataka aone utaongeaje.
She wants to hear whatever will utter.
Nakasirika tayari.
I'm defined at the same time.
Na nilikuwa nikikasirika kuongea na mtu amenikwaza, nasikia siwezi kuongea na mtu ambaye amenikwaza, nashindwa.
And once I'm tempered, I could not speak to one who has offended me. Talking to one who has offended me, I'm not able.
Sasa ili nisiongee na yeye, anapika chakula pale, nitaporomoka nyimbo imo nguvu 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 ya liko lango moja wazi ni lango.
So for me not to talk to her, she'll be cooking there. I'll get to so many songs. There's one door, there's one door.
Huku nafunguka magazeti, huku hata kufagia naweza fagia.
At the same time, I'm covering, I may be sweeping at the same time.
Lengo si kuongea,
The idea is I don't feel like talking to her.
lakini wokovu wangu Sima ikiiva akileta mezani, ndimi wa kwanza nimeketi tayari.
But my salvation When the food is ready, when she brings on the table, I'm the first one seated.
Sina haja ya kuambiwa hati nishikiwe beseni osha mikono.
I don't need to be given the basin to wash the hands.
Mimi niliishi nikioga mtoni huko.
I stayed swimming in the rivers.
Akichelewa atakuja kuta sima iko nusu.
When she's late, she'll not find the food there.
Maharagwe nileta mwenyewe na cabbage nimeleta mwenyewe, basi nilale njaa.
I brought the beans on my own, and I brought the cabbage on my own. So I go without food.
Wokovu huo wa kula, hata kama nimekwaza huo nilikuwa nao mimi.
That's salvation to eat. Even if I'm offended, I had it.
Kama wewe ukikwaza huli chakula, mimi ndimi nitasafisha hata sahani
If you're offended, then you don't eat. I'll clean everything on the plate.
kisha litoke huku liende huku.
Let the sun rise from east and set from west.
Tena sina amani na wewe hivi, lakini kuongea siwezi.
And again, I don't have peace with you. But speaking, I can't.
Mpaka wiki ya tatu aniulize, na tangu juzi hii umenyamaza na nini?
Till the third week when she asked me, from the other day, you are keeping quiet.
Ehe, haya keti hapa.
What's it? Okay, now sit here.
Juzi ile nilikuja hapa nyumbani, ukawa umefagia, umeacha uchafu pale, ulikuwa unamtega nani?
The other day, I came here, you had swept and the litter was there. Whom were you trapping?
Na juzi ile nikaja hapa kwa kameza ketu, mimi mwenyewe wanaweka Biblia yangu hapa, wewe ukataka ukawa umeweka huku.
And the other day, I came on a table here. I normally keep my Bible here. You removed and put it in another place.
Haya, ulikuwa wanitega kwa nini?
Why are you trapping me?
Ananiambia, umewahi kuniambia kwamba ukiweka Biblia yako hapa
She tells me, have you ever told me when you keep your Bible here, you don't want to be removed?
hutaki iondolewe? Uliniambia?
Have you ever told me that?
Namwambia you must know hiyo maneno, lazima ujue.
I tell her, you must know.
Eh? Haleluya! Na namwambia lazima ujue hii.
I tell you, you must know this.
Sasa hujanifundisha.
You haven't taught me.
Siku moja akaniambia wewe enda kanisani ukatengeze maneno yako.
One day, she told me, go to church and amend your wish.
Wa! Ndio shilingi ikaja hapa.
That's when I was so angry.
Mimi naona yeye ndiye atakwenda atakatubu.
I feel they want to repent.
Tena yeye ananiambia mimi nikatubu, mimi nikatubu mimi.
And she's telling me to repent. How?
Kaambia Mungu nisaidie mchonyi asije akainuka.
I said, God help me, lest the Chonyi man comes up.
Lakini Mungu akanisaidia.
But God helped me.
Nikajiambia kanisani.
I came to church very fast.
Nikamwambia mchonyi rudi nyuma.
I told the Chonyi man, go back.
Maana alikuwa anainuka mchonyi.
Because he was coming up.
Alumeni fifu.
We are the men.
Mungu akanisaidia.
God helped me.
Nikaja nikafundishwa.
I came, I was taught later.
Nikaambiwa huu utu huu hauanzi hapa.
I was taught this church doesn't start from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nilifuria babangu na sikusema, sikuzungumza swali hata moja.
One day I was very furious to my father.
Alikuwa mfanya biashara wa kuuza papa na samaki.
He was a businessman selling sharks.
Siku moja ni tuko nyumbani mimi na ndugu yangu.
One day we were at home.
Baba mdogo akaja akasema, nimemwacha baba yenu huko Shariani, huko stage huko, ana mzigo wa papa.
My uncle came. I've left your mother in Shariani stage. She has a luggage of shark.
Na yeye alikuwa na biashara kweli ya papa ya samaki zile wakubwa.
She had a business of fish.
Amesema uende ukamsaidie mzigo uje nyumbani.
She's saying you go and help her to come home, the luggage to come home.
Kwani nilienda mimi?
Did I go?
Biashara ambayo haifai kitu.
The business that doesn't benefit anything.
Kwanza hata naomba ifilisike hiyo biashara.
First of all, I'm praying the business to go down.
Sikuenda.
I never went.
Akaja amekasirika.
He came very much annoyed and asked me,
Aliuliza, baba yako mdogo hakupita na hapa?
didn't your uncle pass by this place?
Mwambie hakupita na hapa.
I said, he never passed by this place.
Hakukwambia uje unisaidie mzigo?
Didn't he tell you to come and help me?
Akamwambia hapana.
No, he never came.
Basi alisema wewe una akili.
So he said, you don't have understanding now.
Siongei, lakini kule moyoni naongea mengi, sina akili, yeye ndiye ana akili.
I don't speak, but in my heart, I'm saying, does he have understanding?
Biashara tu ya kuchosha watu na hata haifai mji.
The business tiring people, it doesn't benefit anything here.
Wow. Nilioa mimi ni siku ya kwanza madeni tayari.
I married, it's the first day I have debts already.
Tulipelekwa huko choni kwetu.
I taken to Chonya place.
Tuliporudi hapa Mariakani
I came to Mariakani here.
kila kitu kimeisha.
Everything is finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wiki mbili nimejaa madeni.
It's 2 weeks, but then I'm full of debts.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru Mungu amwanzilishi kwa jina la Yesu, kwa ufunuo aliopewa missionary.
But I thank God of the founder. In the name of Jesus, through the revelation was given to missionaries, if you have the old man, bring to the Lord Jesus.
Kama una utu wa kale ulete kwa Bwana Yesu. Yesu anasafisha dhambi yote.
Jesus cleanses all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus is cleansing all the sins.
Lakini anasema paka ujali.
It's until you care.
Haleluya.
Hallelujah.
Paka ujaliwe kujali.
You shouldn't be unable to care.
Mimi naishi hivi kwa nini?
Am I living this way?
Na mimi ni mtumwa hivi kwa nini?
Why? Why am I a slave in this area?
Halafu chukua utu wako na dhambi yako ilete kwa Yesu.
Then take your old state, bring to Jesus.
Kwa ndugu na wadada.
Brethren are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakaso huko kwa damu ya Yesu.
The sanctification is in the blood of Jesus.
Tusomee tumalize hapa.
Read for us, we'll finish up.
Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Basi.
Therefore, we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip. For if the word spoken by angels was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward, how shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma Tito 2:13 anasema aliahidi kujitakasia watu wawe miliki yake, wale wenye bidii katika matendo mema.
When you read Titus 2:13, he says, he promised to cleanse for himself two people, to be his peculiar people, those who are diligent in good works, the meaning people who care that I have this weakness, and why should I live in sin?
Maana yake watu wenye kujali. Mbona mimi na unyonge huu, na mbona nikae dhambini, na mbona nataka siwezi?
If I want, I'm not able.
Uchukue hatua.
You take a step.
Huko ndio kunaitwa kujali huko.
That it means to care.
Wandugu, niombeeni, mimi nina unyonge huu.
Brethren, pray for me. I have this weakness.
Yesu hutamwona njiani, anakaa katika wandugu, wahubiri wako na wadada wako waliookolewa, lakini ujaliwe kujali, ujaliwe kupenda, ujaliwe juhudi.
You will never see Jesus on the way. He dwells in brethren. Preachers are there, and sisters are there who are saved. But be able to care, be able to love, be able the diligence.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama una utu wa kale umekushinda, Bwana Yesu alituzaa mara ya pili kwa kufufuka kwake.
Even if you have the old state has defeated you, the Lord Jesus begat us again through his resurrection.
Anasema utu wa kale alisulubiwa pamoja naye ili tuishi maisha matakatifu, lakini mpaka ujaliwe kuwa na juhudi, kujali, uchukue dhambi yako umpelekee Bwana Yesu kwa kukubali moyoni, atakutakasa hata kama kuna dhambi gani.
He said the old man was crucified together with him so that we should live holy life. But until you enable to be diligent, to care, you take your sin and take the Lord Jesus. When you agree in your heart, he will cleanse you, even if there's any kind of sin.
Maana damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
Because the blood of Jesus is cleansing all the sins.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus, the blood of Jesus is cleansing all the sins.
Lakini wewe wataka watu wakupende.
But you want people to love you.
Amen.
Amen.
Sisi hata tukakupenda hatuwezi kukuokoa.
We love you, but we can't save you.
Wataka watu wakuite mzuri na dhambi iko.
You want people to call you good. And sin is there.
Umekosea, wataka watu wakuite wewe ni mzuri.
You've transgressed, but you want people to call you good.
Na ukiona mtu amekosea tena anajitetea, utakuja fanya jambo kubwa zaidi ya hilo,
And you see one has wronged, and again is defending himself. You will come and do something bigger than that.
tena zaidi ya hilo.
And again, more greater than that.
Maana huwa huyu shetani unamfunika blanketi huyu,
Because you are covering this devil in you.
wamfunika ni rafiki yako huyu.
You are covering and making a friend.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakuja fanya makubwa zaidi ya hilo, na atakayekusukuma hivyo ni yeye.
You will do more greater things than this. And whoever will push you is the same devil.
Lakini kumkataa ni umkashifu, useme kweli.
But to reject him, you need to say the truth and accuse him.
Na Bwana Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno langu ndio kweli.
The Lord just said, I cleanse the truth. My word is the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno langu ndio kweli.
My word is the truth.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mlioyaona juzi Jumapili, msishangae, bado ni Mungu ameanza kote katika jamii ya Miracle Revival.
That's why whatever you saw on Sunday, never be surprised. God has started that too. Ever in the family of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, whatever is hidden will be brought on the surface.
Kila yafanyayo hapa yataletwa hapa. Haleluya!
Hallelujah.
Na tutaendelea kuomba tu.
And we'll continue praying.
Sisi hatufukuzani na alaye.
We don't check that one who is devouring the cash.
Missionary alisema alaye Mungu yuko atafukuza yeye.
Missionary said, whoever is devouring, God is there, he'll chase him away.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe macho, unawindwa wewe uliye hai wewe.
So, you should be cautious. You are hunted who is sober.
Useme kama ni hivyo changu sipeleki tena.
You say, if that is the case, I'll never take mine again.
Wewe nawe utahesabiwa dhambi.
You'll also be counted to be a sinner.
Dhambi ya kuzuia sadaka ya kwenda kuangalia mayatima na wazuia zaka ya kwenda kuangalia mayatima,
The sin of stopping the alms to go and meet and stopping the tithe to visit the orphans will be counted to be a sinner.
utahesabiwa dhambi. Haleluya! Ndio niliwaambia wiki ile, ukiona ndani ya kanisa ndugu anafanya mnyonge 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 mnyonge, hatuhubiri ulevi, anaenda ulevini.
Hallelujah. As I told you the other week, in church, our brothers made wicked and wicked. We don't preach drunkenness is going to drink.
Lengo ni wewe uingie dhambini, uchukie, usikie mtu huyu kwa nini anafanya hivi.
The idea is you should go to sin. You hate. You feel, why is this person doing this?
Muombee.
Pray for him.
Tuliandikiwa kuhurumiana.
We are put there to forgive each other.
Anasema muhurumiane, muhurumiane.
He says, be merciful to each other. Be merciful to each other.
Mtu huyu anasukumwa na shetani huyu.
This one has been pushed by the devil.
Sasa ukimchukia huyu, wewe nao umeingia dhambini, utakuja kosea kama yeye.
So when you hate him, you also get into sin. Will come and transgress in the same case.
Maana Biblia inasema amhurumiaye mnyonge anafanya kweli, lakini amdharauye mwenzake anafanya dhambi.
The Bible says, one will be merciful to the weak, will do the truth. But one who is despising his colleague is committing sin.
Ndio mjihadhari.
That's why you should be cautious.
Haleluya! Msiwe watu wa kuhukumu.
Hallelujah. We should not be people who condemn.
Hata ukiona mgeni mnyonge muombee.
You see one is wicked, pray for him.
Sisi hatufukuzani na watu.
We don't chase around with people here.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu mwenyewe atajidhihirisha.
God himself will manifest himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Kwa nini ukae na uovu kanisani?
Why should you live in evil way in church?
Mungu hatakasi mtu kwa nguvu, mpaka ujali, mpaka upende, mpaka ukusudie.
God doesn't cleanse anyone by force. It's until you care. It's until you love. It's until you determine.
Neno kujali, mbona mimi nakaa hivi na manyonge haya?
The word caring. Why am I living this way? With these weaknesses.
Mungu nijalie moyo wenye juhudi katika mema, moyo wenye kujali.
God enable me. A heart in diligence to do good. A heart to care.
Wewe ulikufa ukatoka kaburini ili mimi nizaliwe mara ya pili.
You died and came from the tomb so that I may be born again.
Mbona ninakaa katika unyonge huu?
Why am I living in this weakness?
Kujali huko, kutaka huko kutakutakasa.
You care that way. That one thing will cleanse you.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa neno lako la jioni ya leo. Tunakushukuru Baba, maana wewe ulituitia utakaso. Bwana Mungu wa missionary, ulituchagua turithi mema, utuhesabie haki, ututukuze. Angalia shetani amefanya yule ndugu na yule dada anaishi wokovuni na maneno ambayo wewe ulisulubiwa ili umtakase kwayo. Utu wa kale anataka kweli kupona, lakini hawezi kwa sababu hajajali kule moyoni, hajajaliwa kule kukusudia. Maana wewe ulijitoa nafsi yako ujitakasie watu wawe kanisa takatifu, lakini ni wale wapendao, ni wale wenye kujali, ni wale wenye kutaka. Kamjalie kila mmoja roho ya kujali, roho ya kujali. Maana wewe ulisema atakaye na aje, mpaka mtu achukue mzigo yeye mwenyewe. Ukamjalie Baba kila mmoja kwa mkubwa kujali, kujali moyoni. Raha iko, kutakasika kuko, kupona kuko, lakini ni mtu atafute, ni mtu apende, ni mtu akusudie. Jalia watu wako Baba roho ya kujali, roho ya kujali. Utakaso huko wajalie kule kutaka, kule kukusudia, tena wajalie kuamini ya kwamba hawawezi wenyewe kuokolewa, atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Ulifufuka ili utuzae mara ya pili, na damu yako Bwana inaosha dhambi yote. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, kuwapa watu wako Bwana kukusudia mema, kujali, maana uliwaita watakase. Angalia shetani amefanya watumwa. Nashukuru kutimiza Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa.
Beloved brethren, don't despair.
Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
Jesus came for the sake of sinners.
Rahabu akasema mimi hapa ni mwenye dhambi, msishangae nyumba hii nimeijenga kwa ukahaba.
Rahab said, I'm a sinner here. Don't suppress, I've constructed this house from harlotism.
Lakini wewe hata umekosa, lakini wataka watu wakuite mwema.
But you've wronged somewhere. But you want people to call you a good person.
Sisi hata tukakupenda tutakuokoa nini sisi?
Even if we love you, how will we save you?
Kwa sababu umemfunika adui, bado atakuuma wewe siafu huyo.
Because you cover the enemy, he'll still bite to that red ant.
Lakini ukasema ndugu, hapa kotini kwangu kuna siafu ananiuma, angalieni.
But you say, brethren, in my court, there's a red ant here.
Ujaliwe kujali, kujali, kutafuta.
Be able to care, caring and seeking.
Na Yesu alisema atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa, aombaye atapata.
And Jesus said, whoever seeks you shall find, whoever knocks shall be opened for, whoever seeks will be given.
Haya, utafuti utapataje?
Now you don't seek, how will you find?
Huombi utapataje?
You don't pray, how will you be given?
Utapataje?
How will you be given?
Sasa ile bidii ule ni kujali kule.
So the diligence, that's why you care.
Mwambie Bwana Yesu jioni ya leo, kama wewe una utu wa kale unakusukuma, utu huo kama haujainuka mtu mzuri,
Tell the Lord Jesus this evening, if you have the old state pushing you, you haven't becoming a good person, but there's a state that springs up.
lakini una utu ukizuka, hata watu wanashangaa, na ndugu mzuri hivi, mbona yuko hivi?
People are surprised with you. And this good brother, why is he this way?
Lakini hujajali, hujakusudia kupona, utakujaibika mbele za watu wote, au hata uje upigwe.
But you haven't cared. You haven't determined to be healed. You'll be ashamed before many people, or maybe be beaten down.
Haya, tukasikia ndugu mwingine alienda ugenini, akasukuma watu wa watu huko karibu kuuawa.
And we hear one brother went to visit somebody. He pushed someone down. He alone to be killed.
Na utu huo asipojali kutafuta,
And if he doesn't care to seek that state, If he doesn't care to seek that state,
Asipojali kutafuta, hujui kesho utakuja sukuma wengine mahali
you don't know, maybe you'll push one tomorrow,
na hutapata kukuhurumia kama wale uliokuwa nao siku hiyo,
and there's no one will be merciful to you.
hutakuwa nao karibu.
There's no one who will be merciful to you.
Unaficha adui.
You are covering an enemy.
Mwambie Bwana, uniumbie roho ya kujali.
Tell the Lord, create in me a caring spirit.
Ulijitoa nafsi yako unitakase, lakini nimepewa ulegevu, nimeondokewa na hofu, niumbie roho ya kujali.
You gave your soul to cleanse me, but I've been given laxity. Fear has gone away from me. Create in me a spirit that cares.
Hebu tuombe.
Let's pray.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi uliyetuchagua Bwana tuwe watakatifu kama wewe ulivyo. Mbona ndugu yule, dada yule bado hata afedheheke kwa sababu hana kujali? Wewe Bwana ulitoka kaburini ili tuwe hai pamoja nawe. Amenyang'anywa roho ya kujali ndugu yule, anatafuta upendeleo wa wanadamu ambao hautawaokoa. Kamjalie Bwana yule ndugu na yule dada roho ya kujali Baba, bidii ya kutafuta utakaso iumbike ndani mwake, juhudi katika mema iumbike ndani mwake Baba, maana damu yako Bwana Yesu inaosha dhambi yote. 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 Lakini yule atakaye Bwana, wewe huokoe mtu kwa nguvu, ni yule atakaye Bwana. Jalia watu wako roho ya kujali kule kutafuta Bwana, roho ya kujali iumbike ndani ya kila mmoja. Raha iko Bwana ya kuingia katika mema, wokovu uko Bwana, kupona kuko, lakini roho ya kujali Baba, roho ya kujali Baba iumbike ndani ya kila mmoja Baba, iumbike ndani ya kila mmoja Bwana Yesu. Roho ya kujali iumbike ndani ya kila mmoja. Wewe ulikuja kwa wenye dhambi Bwana Yesu, ulikuja Bwana kwa wenye dhambi, ulikuja Bwana kwa wenye dhambi wapate kutubu, ulikuja Bwana kwa wenye dhambi wapate kutubu, ulikuja Bwana kwa wenye dhambi wapate kutubu. Angalia ndugu yule ni mtumwa, dada yule ni mtumwa, wakati wewe Bwana ulifufuka ili ashinde mauti, ulifufuka ili atoke utumwani. Bado ni mtumwa wa dhambi, maana hajajaliwa kupenda, hajapenda, hajaamini, hajajali. Wokovu waja kwa ajalie. Asante Bwana, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa upendo mkubwa huo Baba. Mjalie yule ndugu na yule dada kujali, anaishi muongo, fitina, kukosa uaminifu Bwana, maana hana kujali. Asante Bwana Yesu. Naamini Baba unaenda kuwapa watu roho ya kujali. Wokovu hauji mpaka bidii ya mtu atafute. Nawe ulisema atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Kamjalie Baba kila mmoja bidii ya kutafuta, roho ya kujali iumbike ndani ya kila mmoja Baba. Roho ya kujali iumbike ndani ya kila mmoja Bwana. Damu yako Bwana inaosha dhambi yote. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Ni asante Baba, tunakutukuza. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kuwajalia watu wako roho ya kujali, bidii ya kutafuta utakatifu iumbike ndani, ile bidii iumbike ndani ya watu wako Baba, maana wewe huchukui dhambi ya mtu kwa nguvu, huchukui Bwana dhambi ya mtu kwa nguvu, huokoe mtu Bwana kwa nguvu.
Asante Bwana.
Ni yule atakaye, ni yule mwenye kujali kutaka, ndiye unayemtakasa Bwana. Mungu amwanzishe, asante. Naamini Bwana watimiza. Umeumba ile bidii kujali ndani ya kila mmoja ili wafikie utakatifu uliowaitia. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Tunakushukuru Baba, asante. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
soma polepole Warumi ile, kiwa lile nitakalo kulifanya silitendi, si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Read Romans at your own time. What I want to do is not what I do. It is the sin that is forcing me.
Na Yesu alisulubiwa, akawekwa kaburini, akafufuka, ili sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
And Jesus was crucified and buried in the tomb, he resurrected, so that we should be holy as he is holy.
Hakuna dhambi asiyoweza kutakasa.
There's no sin that he can't cleanse.
Ndio tuombe Mungu aokoe watu wake.
That's why you should pray God to save his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe macho, unatafutwa wewe uliye hai.
So should be watchful. You is sober is the one who is hunted.
Ukiona yasiyo na maana yanaletwa wazi, watafuta wewe uliye hai, useme kama nilivyo changu sitapeleka.
When you see evil being brought on the surface, you who is sober, you are hunted not to bring your own.
Ndio tumtoleeni Mungu, tuanze leo na kuendelea.
That's why we should start from today giving to God.
Mungu anasema yule alaye niachieni mimi.
God says, whoever is devouring, leave it to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a word of prayer.
Jioni ya ukombozi Bwana, kweli umeona hatujali tena Bwana, tumezoea ye Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Baba, uinuliwe Bwana kwa sababu umetupenda ye Mungu. Unaona kweli Bwana, hatujali tena Bwana, tusaidie Bwana, nashukuru maana Bwana ni jioni ya ukombozi Bwana, umempa kunena Bwana, chaguliwa wako ambao umetuchagulia kati yetu, mteule wako Bwana amenena kwa bidii kuokoa roho zetu Bwana, kutuponya na nyumba zetu Baba. Asante kwa neno lako, uinuliwe Bwana, unastahili sifa Mungu mwanzilishi, hakuna kama wewe unavyotupenda, unajua unyonge wetu Baba, umempa mteule wako kunena. Asante Bwana kutufungua, kutuponya na nyumba zetu na kila kitu tulicho nacho Baba, umeturegeshea kujali ili tukaendelee kuona uso wako Bwana. Asante kwa neema yako. Hivyo Bwana, tushumue kwa amani nyumba ya mwanzilishi wako kwa amani Baba, endelea kutuliza mioyo kanisa lako Baba, endelea Bwana kutuliza mioyo na kila mmoja wetu, endelea kutuliza mioyo ili jina lako likatukuzwe kati yetu Baba, tukiendelea kujali neno lako, tukiendelea kujaliana Bwana, tukipendana kwenda mbele kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante kutenda, asante maana utafunguka pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Haleluya Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote.
Amen.
Amen.
Alikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.